Karibu sehemu ya 11 msikilizaji, simulizi Mtu Kutoka Gizani. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Norbert Kyle alikuwa ameingia nyumbani kwa maadui zetu, na akiwa pale ndani alitoa darubini ambayo kwa mara ya pili, kisha akawa ametazama mazingira ya hapo ndani kwa mara nyingine tena. Alitazama kwa umakini mazingira ya kule ndani ya nyumba, akaona kulikuwa kama alivyokuwa amepaona kwa mara ya kwanza. Akarudisha darubini yake kisha akawa amejiweka sawa aweze kusogea mbele, lakini alisita baada ya kusikia kitu kikiwa kinatambaa katikati ya miguu yake. Hapo Norbert aliganda kama sanamu huku akiwa anavuta hisia ya kile kilichokuwa kinamparaza kwenye miguu yake ni kitu gani. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 10. Ni pamoja katika sehemu ya 11. Director wenu kutoka Simulizi Mix na niko nyuma ya mic. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix Up na WhatsApp ni 0677062012. Tuna pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi yetu hitamu iitwayo Mtu Kutoka Gizani. Akiwa yupo katika alisikia vishindo vya mtu akiwa anakuja katika eneo hilo alilopo huku akiwa anapiga uruzi. Norbert akatazama pande zote zinazomzunguka hapo, akaona mwale wa tochi ukiwa unatembea huku ukiwa unamulika chini kuashiria kwamba mmulikaji alikuwa akimulika njia yake ambayo alikuwa akikanyaga ili asiweze kukanyaga kile kisichotakiwa kukanyagika katika njia yake ndani ya majani hayo ya kupandwa. Norbert aliona hatari ya kukutwa eneo hilo, lakini alipokuwa amepiga hatua moja alijikuta akiharibu mambo zaidi. Alikanyaga kitu ambacho hakutarajia kama ndicho kilikuwa kikimpaparaza kwenye miguu yake. Nyau! Sauti ya paka ilisikika kwa nguvu baada ya Norbert kutuliza kiatu chake kwenye mkia wake. Paka huyo ndiye ambaye alikuwa akimpaparaza kwenye eneo la miguu yake, akamfanya asimame kwa ghafla, ukivuta hisia juu ya kilichopo miguuni mwake. Mlio wa paka huyo ulifanya vishindo vile vilivyokuwa vikisikika vikizidi kuwa vizito, kuashiria kwamba mtu yule ambaye alikuwa akitoa vishindo hivyo alikuwa akikimbia. Wakati Norbert akiwa yupo kwenye hatihati ya kudakwa na mlinzi yule ndani ya uzio wa nyumba hiyo ambayo alikuwa nayo umbali wa mita kadhaa tu, si zaidi ya 50. Alikuwa si shwari kabisa kwa umbali wa mita 50 kutoka pale alipo. Ndani ya nyumba hiyo ambayo alikuwa yuko mbali nayo kwa mita hizo 50, Thomas na wenzake wote waliobakia walikuwa wamechanganyikiwa haswa kwa taarifa za vifo ya wenzao waliokuwa wametumwa kwenda kumdhibiti Norbert. Walikuwa wamekaa sebuleni wote kwa pamoja jioni hiyo, kila mmoja mkono ulikuwa uko shavuni mwake kwa kupokea taarifa hiyo. Walikuwa wakimsubiria mmoja wao aliyebaki ambaye alikuwa anawasili muda huo kwa ajili ya kikao. Ukimya ndio ambao ulikuwa umetawala ndani ya eneo hilo la sebule ambalo lilikuwa la kupendeza sana, lakini sura zao zilichangia kuifanya sebule hiyo isipendeze hata kidogo na kuonekanika ni ya kuchukiza kweli kweli. Samani za kisasa ambazo zilikuwa za kupendeza, ikiwa wenye nyumba hiyo watakuwa na sura zenye kupendeza, hazikuweza kabisa kupendeza kutokana na sura za wenye nyumba hiyo kutokuwa na za kupendeza hata kidogo, kutokana na sura za wenye nyumba kutokuwa za kupendeza. Si LJ Ibrahimu wala Mzee Ore, Thomas Wilson au Josephine aliyekuwa na sura yenye kupendeza kati yao, kwa taarifa hiyo ambayo ilikuwa ikiwatia hasira sana juu ya Norbert. Runinga ya kioo bapa ya kisasa iliyokuwa imefungwa ukutani ikionyesha haikuwa hata na hadhira iliyokuwa imevutika kuiangalia. Kutokana na taarifa hiyo, ilikuwa ikitoa sauti pamoja na kuonesha picha kwa mandhari ya humo ndani isiyokuwa na uhai, lakini si kwa viumbe vyenye uhai, maana hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ametilia maanani hiyo television. Wote kwa pamoja walikuwa wakimngojea kwa hamu sana mwenzao mmoja ambaye alikuwa hajafika tangu alipokuwa ametoa ahadi yupo njiani, waweze kuanza kile kilichowafanya wawe pamoja. Baada ya muda, kioo cha runinga kilitoa mistari ya rangi kama zifanyavyo chaneli za televisheni zikifungwa. Sauti ya kengele pamoja na kubadilika kwa picha baada ya kutokea kwa rangi hiyo ndio ilivyokuwa vimefuata. Picha iliyofuata kwenye kioo cha runinga hiyo ilikuwa ni mandhari ya getini, ambapo ilionyesha gari aina ya Toyota Land Cruiser nyeusi ikiwa getini mwa nyumba hiyo. Kuonekanika kwa picha hiyo, wote kwa pamoja walinyanyua shingo zao wakatizama kioo cha runinga hiyo, huku wakiwa na sura zenye afueni baada ya subira yao kufika kikomwe. Gari hiyo iliganda kwa muda wa dakika moja getini hapo pasipo kufunguliwa kwa geti hilo. Huyu mlinzi yuko wapi? Mbona hamfungulii kamishi na ingia? Hajui kama tunamsubiria yetu tu future IGP wetu hapa. Wilson aliongea kwa hasira sana huku akiwa anatizama kioo hicho. Usiwe na papara mdogo wangu, ni binadamu huyo kama wewe tu, hubano na haja pia. Mzee Ola alimwambia Wilson kwa upole. Muda huo huo alipomaliza kumtuliza hasira mdogo wake huyo, Geti likaanza kufunguka na gari hiyo iliyopo getini ikaingia ndani kwa mwendo wa wastani sana. Ukija upande wa Norbert, vishindo vilipokaribia zaidi, Norbert alifanya kitendo cha upesi zaidi cha kujirusha juu, akadaka tawi la mti ambalo alishikilia vyema, akajivuta kwa juu akatulia. Sekunde chache baadaye alimuona mtu aliyekuwa amevaa sare maalum za mlinzi akifika hapo chini akiwa amebeba tochi kubwa. Mtu alimuona kupitia mwangaza wa tochi aliyokuwa akimulika chini miguu yake kila akiwa anatembea. Mtu huyo alipokuwa amefika aliangaza kwa kumulika kwenye eneo alilokuwa amesimama Norbert awali, na alimwezesha Norbert kuona idadi kubwa ya paka wa kizungu wenye manyoya mengi wakiwa wamelala kwa pamoja kwenye majani huku wengine wakicheza. Yani hii mipaka kumbe inapigana yenyewe bwana. Mlinzi aliongea baada ya kuona alikimbia mbio nyingi isiokuwa na tija, na akataka kuendelea kumulika maeneo ya pembeni ya eneo hilo, lakini alisita baada ya mlio wa kengele maalum kusikika huko mfukoni mwake. Aliingiza mkono kwenye mfuko wa gonda lake la ulinzi akatoa kitu mfano wa simu, akakitazama na kisha akawa amegaili kumulika maeneo ya jirani, na hapo akatimua mbio kurudi getini. Muda huo ndio muda ambao gari la kamishina Wilfred ilikuwa ipo getini, na kifaa maalum kilichokuwa kipo mfukoni mwa mlinzi ndio kilimjulisha kupitia mitambo maalum ambayo ilikuwa imeunganishwa na kifaa hicho iliyopo getini. Nyumba hiyo ilikuwa ikilindwa na mitambo ya kisasa sana ambayo hata kwa baadhi ya taasisi muhimu haikuwa nayo. Mitambo hiyo inayotumika kuilinda nyumba hiyo ni mitambo inayoletwa kwa agizo maalum la Sheikh Abed, kiongozi mkuu wa mpango mzima. Mitambo hiyo iliingia Tanzania kwa njia za panya na hatimaye ikaja kufungwa ndani ya nyumba hiyo na mafundi maalum waliokuwa wameletwa baada ya Wilson kujitolea nyumba yake iwe sehemu ya mpango huo. Ilikuwa imeandaliwa kwa siku nyingi nyumba hiyo, na ndio maana ikafungwa mitambo maalum ambayo inaipa nafasi ya pili katika nyumba zenye ulinzi mkali ndani ya nchi ya Tanzania baada ya Ikulu ya Rais. Ulinzi wa nyumba hii haukuwa ukijulikana kama ni mkubwa kiasi hicho, zaidi tu ya kujulikana na watu wachache tu wenye maslahi ya aina moja tu. Ilikuwa ni nyumba inayoweza kujiongoza yenyewe katika swala la kugundua uvamizi wowote ule ambao ulikuwa unakaribia usawa wa vifaa vyake vilivyokuwa vimetegeshwa katika pande mbalimbali. Baada ya mlinzi kutoweka maeneo ambayo Norbert yupo, alienda moja kwa moja kufungua geti akihofia kupewa lawama na hata kibano kwa kuchelewa huko kufungua geti. Baada ya geti hilo kufunguliwa, gari aina ya Toyota Land Cruiser nyeusi ambayo ndio ilionekanika kwenye runinga sebleni walipo akina Thomas ilivuka geti hilo kwa taratibu sana, kisha ikaongeza mwendo kupita katika barabara ya lami iliyokuwa imejengwa ndani ya nyumba hiyo. Norbert alikuwa ameshaona gari hiyo na alishuka kwenye mti ambao alikuwa ameupanda kwa taratibu sana, kisha kaanza kwenda kwa mwendo wa wastani uliokuwa na tahadhari kubwa sana. Alikuwa akifuatilia gari hilo lililokuwa limeingia getini hapo kwa umakini mkubwa sana. Hapo muda huo lilikuwa likizunguka mzunguko maalum ambao ulikuwa umeunganisha njia tatu tofauti zilizokuwa zikielekea sehemu tatu tofauti ndani ya jumba hilo iliyokuwa kubwa sana mithili ya hoteli. Aliifuatilia gari hiyo hata baada ya kupita mzunguko, ikawa inaelekea mbele kuifuata nyumba aliyopo akina Thomas. Kutokana na kasi ya gari hiyo ilipelekea au iwahi kufika kabla hata Norbert hajasogea karibu zaidi. Alikamfanya Robert atoe darubini yake pale pale alipo, kisha akawa amewasha sehemu maalum ya kupiga picha. Aliweka darubini hiyo jirani na macho yake akiwa bado yupo katika eneo lenye miti mingi ndani ya nyumba hiyo. Alivuta karibu zaidi hiyo gari ambayo muda huo mlango wa dereva ulikuwa umefunguliwa. Aliweza kumshuhudia kamishna Wilfred akiwa anatoka ndani ya gari hiyo akionekanika ni mwenye haraka sana. Norbert alibonyeza kitufe cha kupiga picha, akampiga picha huku akitoa tabasamu kwa kuweza kupata ushahidi zaidi wa kazi yake. Hadi kamishna Wilfred anaingia ndani ya nyumba tayari alikuwa ameshampiga picha nyingi sana kwa haraka. Wepesi wake wa uandishi wa habari aliutumia hapo katika kubonyeza viutufe vya kamera darubini hiyo kupata picha nyingi zaidi. Baada ya kumaliza kuzipiga picha hizo, alibusu darubini yake kisha akawa amesogea pembeni zaidi ya eneo hilo alilopo, ambapo aliweza kuona dirisha la sehemu ya mbele ya nyumba hiyo, lakini hakuweza kuona na wala kupata kila kitu alichokuwa kikihitaji, na ikambidi atumie akili ya ziada. Mbagala Kizuiani. Maeneo ya Mbagala Kizuiani, mbele ya kituo cha daladala cha magari yanayotoka mjini kwa mita kadhaa, kulikuwa kuna mwanajeshi aliyekuwa amenyoosha bendera nyekundu yenye kitambaa chenye kung'aa kikimulikwa na taa. Majeshi yalikuwa yamesimama kwenye makutano ya barabara ya Kilwa na inayoenda jeshini.
Magari yote ya Mbagala hiyo yalisimama baada tu ya bendera hiyo nyekundu kunyoshwa muda huo wa jioni na kupelekea foleni kubwa sana katika barabara ya Kilwa. Upande wa mita kadhaa mbele kwenye sehemu ambayo kulikuwa kuna uwazi ambao unaruhusu magari yanayotoka mjini kuingia upande wa kulia karibu na ofisi za TRA Mbagala. Napo kulikuwa kuna mwanajeshi mwingine ambaye alikuwa ameshika bendera nyekundu akizuia magari yaliyokuwa yanatoka Zakhem yasipite eneo hilo. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana kwa kutokea kwa jambo hilo katika eneo hilo ambalo kulikuwa kuna njia ambayo ilikuwa ikielekea kwenye kambi ya jeshi. Watu walijiuliza juu ya kutokea kwa hali hiyo, lakini walipata majibu baada ya kuona miale ya rangi ya machungwa ikitokea kwenye ile barabara inayokuwa inaelekea jeshini. Miale hiyo ilikuwa ni ving'ola vya magari makubwa sana ya kubeba mizigo ya kijeshi ambayo yalikuwa na idadi kubwa sana na yalikuwa yameingia kwenye barabara hiyo ya Kilwa kuelekea upande wa Zakhem. Magari hayo yalikuwa yamebeba vifaru vizito sana vya jeshi ambavyo vilifanya yatembee kwa taratibu sana. Umati wa watu waliokuwa wapo karibu na eneo hilo walibaki wakiwa wanashangaa vifaru hivyo vizito ambavyo hawakuwahi kuviona vikiwa vinabebwa na magari hayo katika mazingira kama hayo, zaidi ya kuviona kwenye maonesho ya kitaifa. Ubebaji wake kwenye magari hayo ilikuwa ni kuhofia kuharibu pindi atakavyokuwa anatembea kwenye barabara ya lami. Magari makubwa yalipokuwa yameisha tu yalifuata magari ya wazi ya jeshi aina ya Hummer yaliyokuwa yamejaa wanajeshi walio na silaha za kivita. Magari hayo yaliingia barabarani kwa kasi kubwa, huku wanajeshi hao waliojichola usoni wakiwa wanashangilia kwa nguvu sana. Ilikuwa ni hali iliyokuwa imezua maswali sana, lakini watu walipokuwa wameunganisha tukio la kuzungukwa na kwa Ikulu na hilo la wanajeshi waliona kwamba ni uongezaji wa nguvu kuizunguka Ikulu. Haikuishia hapo, magari yenye mizinga mizito nayo pia yaliingia katika barabara hiyo yakiwa na ving'ora juu, yaliingia yakiwa yamebeba wanajeshi wa kikosi maalum cha wapiga mizinga. Baada ya msafara huo uliokuwa umechukua muda mrefu sana kuingia barabarani kuisha, magari kama kawaida yakaruhusiwa kuendelea na matumizi ya barabara kwa upande wa magari ambayo yalikuwa yakirudi mjini jioni hiyo. Barabara iliyokuwa inatokea Mbagala kuelekea mjini bado ilifungwa kwa kutangulia gari ya kijeshi ambayo ilikuwa ikitoa amri kwa magari mengine kuwekwa pembeni. Msafara huo wa magari ya kijeshi ulipita barabara ya Kilwa yote hadi ilipokuwa imefika bandari, ukaelekea ulipo mzunguko wa barabara unaozunguka barabara inayoenda Kariakoo na inayoelekea stesheni katika mtaa wa Gerezani. Magari hayo kwa mwendo ule ule yaliyokuwa yakienda yaliingia barabara inayopita mtaa wa Gerezani, kisha yakapita hadi stesheni, yakanyosha barabara moja kwa moja hadi posta ya zamani. Pembezoni mwa bahari yalipita posta ya zamani, yakaelekea kivukoni ambako yaliingia hadi barabara ya Obama kulipokuwa kuna wanajeshi wengine wa kikosi cha maji waliokuwa tayari kwa eneo hilo. Kuingia kikosi hicho cha jeshi la ardhi katika barabara hiyo ya Obama iliyopo mbele ya Ikulu kwa mita kadhaa kuliwafanya wanajeshi wote waliokuwa wamezunguka Ikulu hiyo kurudi nyuma kidogo ili kuwapisha wenzao. Walikuwa wameshapata taarifa ya ujio wao katika eneo hilo, hivyo waliwapisha kwa hatua kadhaa nyuma, na magari hayo yalikuwa yamebeba vifaru yakawa yameegeshwa hapo barabarani. Magari mengine ambayo yalikuwa yamekuja hapo yalishusha wanajeshi wengi sana wa jeshi la ardhi wakiwa wapo kamili kila idara kama walikuwa wanaenda vitani. Wanajeshi hao wote waliposhuka walikaa kuangalia mbele wakiwa wamezunguka kama amri waliokuwa wamepewa na mkuu wao. Vifaru hivyo vilivyokuwa vipo ndani ya magari makubwa ya mizigo ya jeshi na vikawa vimeshuka taratibu, kisha vikapanga mstari mmoja mbele ya Ikulu kama walivyokuwa wameagizwa. Makombora yote yalikuwa yameelekezwa Ikulu ikiwa ni sehemu ya kutimiza mpango ambao walikuwa wamepewa. Wanajeshi wote wa jeshi la maji waliokuwa wamezunguka Ikulu walikaa nyuma ya wenzao ambao walikuwa wametangulia mbele kwa amri ya mkuu wao Meja Jenerali Mugiso, ambaye aliamini wote walikuwa kwa upande mmoja wa kutaka kumuondoa Rais Zuberi madarakani. Hakutambua kama kikosi hicho kilikuwa kimetumwa kwa kazi nyingine tofauti kabisa na kazi yao waliokuwa wamepewa mahali hapo. Laiti kama wangelitambua hilo, basi wasingeweza kuwapisha hapo kwa ajili ya kuwaweka wao kuwa mbele, kwani hatari sana kwa kazi hiyo ya kwao. Muda huo ndege za kivita zenye makelele mengi sana zilipita eneo hilo kwa kasi sana na zikiwa na kazi ya kuizunguka ikulu tu hiyo, jambo ambalo lilisababisha watu waliomo ndani ya ikulu hiyo kuwa katika hali ya uoga sana kila wakizitazama ndege. Ndege hizo ambazo mara nyingi huonekanika sana katika maonesho ya sherehe za uhuru, na zilikuwa zimepita hapo mara tano mfululizo, kisha zikarudi katika kambi ya jeshi la anga Dar es Salaam.
Kiongozi wa vikosi vyote vilivyoingia eneo hilo alikuwa ni meja kutoka kambi ya jeshi la ardhi Mbagala. Meja huyo tayari alikuwa ameshafika eneo hilo sambamba na vikosi alivyokuwa amekuja navyo eneo hilo, akiwa ndio mtoaji wa amri mkuu kwa hao wao. Uwepo wake eneo hilo limfanya Meja Jenerali Mugiso atoke hadi kwenye eneo la jirani na njia iliyokuwa inaelekea lilipo lango la kuingia katika ofisi ya waziri mkuu ya hapo Ikulu. Meja Jenerali Mugiso alienda hadi eneo hilo ambapo kulikuwa kuna hema maalum ambalo tayari lilikuwa limewekwa na wanajeshi wa jeshi la ardhi kwa ajili ya kamanda wao waliokuwa wamekuja naye hapo. Meja Jenerali Mugiso alipokuwa amefika eneo la jirani na hema hilo, alipokea saruti nyingi sana kutoka wanajeshi ambao walikuwa hapo nje ya hema hilo. Alipokuwa ameingia ndani napo akawa amepokea saluti kwa kila mmoja hadi kiongozi wa kikosi hicho ambaye alikuwa yupo ndani ya hema hilo akiwa amekaa sehemu moja na wanajeshi ambao walikuwa ni wataalamu wa masuala ya tanakilishi na mawasiliano kwa ajili ya kikosi cha anga. Meja Kiboni, Meja Jenerali Mugisho aliongea mbele ya meja huyo. Mkuu, Meja Kiboni ambaye ndiye kiongozi wa jeshi la ardhi kwa eneo hilo aliitikia. Nafikiri ushapewa taarifa zote kuwa mpo chini yangu kwa siku hizi mbili za kumuondosha msaliti wa Ikulu. Meja Mugisho aliongea kwa tabasamu. Hapana mkuu, sijapewa taarifa hizo. Taarifa nilizopewa hadi naleta kikosi eneo hili ni kwamba niwe nasikiliza amri kutoka kwa kamanda mkuu wa kikosi, Mkuu Belinda tu na sio vinginevyo. Meja Kiboni aliongea maneno hayo ambayo alimfanya Meja Jenerali Mugiso afinye uso wake kwa kutokuamini. Meja, taarifa zilizopo kutoka kwa Luteni Jenerali ambaye ndiye jenerali mtarajiwa ni kwamba mtakuwa mko chini yangu nyote, kwani mimi ndiye mkubwa hapa, na pia ndege zote za kikosi cha anga zitaenda kutua kwenye kambi ya kikosi cha maji ambapo kuna uwanja tayari upo kwa ajili yao. Meja Jenerali Mugiso aliongea. Mkuu, taarifa niliyoambiwa ni hiyo tu na sio nyingine. Nimeonywa nisifuate amri yoyote pasipo mkuu Belinda kuipitisha amri hiyo kwa makamanda wangu wakuu tu. Meja Kiboni aliongea kisha kama amemgeukia mwanajeshi mwenye nyota mbili mabegani mwake ambaye alikuwa yuko karibu na vioo vingi vya tanakilishi ndani ya hema hilo. Unganisha video call kwa mkuu Belinda haraka sana. Alimpa amri mwanajeshi huyo mwenye cheo cha luteni kisha akawa ameyarudisha macho yake alipokuwa Meja Jenerali Mugiso. Sawa, luteni alitii amri kisha akawa amefanya kazi yake mara moja, na ndani ya muda huo kioo cha tanakilishi kilichokuwa kimeonyesha alama ya kidoti vikavizunguka duara huku maandishi ya Kiingereza yakisomeka waiting yanasubiri yakitokea juu yake. Maandishi hayo yalipokuwa ametoka, sura ya Meja Jenerali Belinda ilionekanika kwenye kioo hicho akiwa amevaa nguo za kijeshi kasoro kichwani hakuwa na kofia. Meja Kiboni na Meja Jenerali Mugiso walitoa saluti kwa alipokuwa ameiona tu sura ya Meja Belinda kwenye kioo hicho. Belinda, Meja Jenerali Mugiso aliongea akitazama kioo hicho. Mugiso, MJ Belinda aliitikia. Mbona naenda kinyume na amri ya mkuu Ibrahimu? Si umeambiwa kwamba wanajeshi majeshi yote hapa yawe chini yangu katika operesheni? MJ Mugiso alimlalamikia Meja Jenerali Belinda. Majeshi yaliyopo chini ya komandi yangu hayawezi kuwa chini yako hata siku moja Mugiso. Wewe ni msaidizi kwenye kikosi chako na mimi ni mkuu katika kikosi changu. Unapokea amri, mimi natoa amri. Meja Jenerali Belinda aliongea. Aha, Belinda, ina maana kwamba unapinga amri ya 3 star general tuwe wote kwenye operesheni? MJ Mugiso aliongea. Amri ya kuwa wote katika hiyo operesheni itakuwa pale pale, lakini sio vikosi vyangu kuwa chini yako. Hiyo haipo kabisa kwangu. Vikosi vyangu viko chini ya komandi yangu tu. Nafikiri umenielewa Mugiso. Hao hawawezi kupinga amri ninayokuwa nawapa mimi. MJ Belinda aliongea. Ha? Nini? MJ Mugiso aliuliza kwa hasira sana. Sisi wote ni 2 stars General Mugiso. Lakini kuwa wote kwenye cheo kimoja haimaanishi kwamba hakuna mkubwa kati yetu. Umenikuta kwenye cheo hiki, hivyo mimi ni mkubwa wako tu. Na ndio maana ukasaliti pamoja na Kibona ulipokuwa umeona sura yangu muda mfupi uliopita. Hivyo huna haki ya kuingilia maamuzi yangu katika misheni hii. Kikosi nimeleta hapo, lakini kipo chini ya amri zangu, hata kama sipo, na hadi kesho nitakapokuwa nimefika kitakuwa kipo chini ya amri yangu vile vile. Meja Jenerali Belinda aliongea maneno hayo ambayo yalimkera sana Meja Jenerali Mugiso, lakini alikuwa ni ukweli mtupu kwamba alikuwa ni mdogo kicheo kwa Meja Jenerali Belinda. Kwa wote mameja jenerali hakukumaanisha kwamba hakukuwa na mkubwa kati yao. Kiboni, fuata amri zangu kama nilivyokuambia, tumeelewana? Meja Jenerali Belinda alisisitiza. Alimtazama Meja Kibona kisha akawa ameendelea. Mugiso, huna haki ya kuvunja amri hapa na kuifuata unapasa kuanzia muda huu, tumeelewana? Maneno hayo yalikuwa ya kukera sana kwa Meja Jenerali Mugiso, lakini kwani alikuwa ni mdogo kwa Meja Jenerali Belinda, ingawa wote walikuwa wapo cheo kimoja. Hakuitikia kwa kinywa chake aliposikia amri hiyo, yeye alipiga saluti tu Kiukakamavu, kisha akawa ametoka ndani ya hema hilo pasipo kuongea neno lolote lile. Alikuwa amekasirika sana kwa jinsi alivyokuwa akitarajia ni tofauti kabisa na alivyokuwa amekutana nayo huko. Aliondoka moja kwa moja akarudi katika eneo alilokuwa hapo awali kwenye hema la wanamaji ili kuendelea na taratibu zingine. Mlango wa kuingilia sebuleni ulipofunguliwa ndipo watu wote waliokuwa wamepata afueni kidogo baada ya mtu ambaye alikuwa akimsubiria kuwa tayari ameshafika katika eneo hilo. Tumerudi katika ile nyumba ya mkutano. Waligeuza nyuso zao zisizokuwa na dalili yoyote ile ya furaha kumtazama Kamishna Wilfred ambaye alikuwa ni amechelewa katika kikao hicho, na ndiyo kilifanya kikao hicho kuchelewa. Mniwie radhi jamani, nilikuwa nimekumbwa na mambo ya kifamilia na ndio maana nikachelewa kufika ndani ya eneo hili. Kamishna Wilfred alikuwa ameongea huku akiwa anaelekea kwenye kochi lililokuwa tupu akaketi. Hakuna kilichoharibika kamishna, nadhani tuendelee tu na kikao chetu sasa hivi. Mzee Ole aliongea. Okay jamani, nafikiri mnaona mambo yanavyozidi kuwa mabaya zaidi. Inabidi tutafute jinsi gani ya kuweza kuyatatua, la sivyo mpango wetu utaegemea tu kwenye vikosi vya jeshi vilivyokuwa vimelizunguka Ikulu tu. Nadhani mnatambua jinsi gani Norbert ambavyo amezidi kuwa ni hatari sana kwetu, na tumejaribu kumteka zaidi ya mara mbili na akatuzidi akili. Wilson aliongea. Tena kamishna, kuna jambo ambalo nilikuwa nimesahau kukuambia kuhusu huyu Norbert. Kwa taarifa nilizozipata, huyu ndiye aliyemuua ndugu yako Kitoza akishirikiana na mpelelezi mwingine hatari kutoka Rwanda, Hilda Alphonse, katika siku ile ambayo Kitoza na Igo walikuwa wawaue Zuberi na wenzake kama nilivyokuwa nimeagiza nikiwa bado nipo Ikulu. Mzee Ole alimpa taarifa mpya kabisa Kamishna Wilfred. Nadhani naona ni jinsi gani huyu mtu alivyokuwa ni hatari kamishna. Hatunao Legened Kitoza, mpelelezi hatari na aliyekuwa mkuu wa TISS ambaye ni mwenzetu. Benson, Benjamin, Santos na hata Igo pia. Ninja aliyeaminika na kaka pia aliwaona naye. Hapo huyu mtu ni hatari sana. Sasa inabidi tumpunguze kasi yake ya kufanya kazi hapa, achelewe na mpango wetu ufanikiwe kwa haraka sana. Uharaka wake katika ujasusi wake ni hatari sana kwetu. Wilson anazidi kumwambia kamishna. Okay. Nimewaeleza tunafanyaje? Na huyu nataka nimuue mwenyewe kwa mkono wangu kulipa kisasi cha ndugu yangu mwenyewe. Kamishna Fidel ameongea kwa hasira alipokuwa amesikia habari hiyo. Kumuua peke yako hapana, bali tutamuua sote. Nataka kulipa kisasi cha Benjamin pia. Josephine naye alidakia alipoonekanika ni mwenye hasira sana. Cool down Leopard Queen. Taratibu kamishna, huyu mtu hauliwi tu kama kuku wa kizungu anayeandaliwa na kutayarishwa nyama na mpishi. Huyu mtu inabidi kwanza tumpunguze kasi, then mzee Ole arudi Ikulu na ndipo tuongeze nguvu ya kuweza kumtafuta tumuue. Thomas aliongea. Hilo ndio la muhimu kabisa. Na mimi ndipo nitakapokuwa nimepata wasaa kulipa fadhila zangu kwa marehemu Kitoza kwa kuhakikisha kwamba huyu mtu anakamatwa na umuue kwa mkono wako ukishirikiana na Leopard Queen. Maana yeye pekee ndiye aliyetutia hasara tangu nikiwa madarakani, alafu akaja kumpa kisa cha jinamizi mtunzi wa riwaya moja hivi aandike akisema kwamba ni sehemu ya utafiti wake kama mwandishi wa habari. Mzee Ole aliongea. Naye huyu mwandishi wa riwaya dawa yake inachemka kwa sasa hivi, maana ndiye aliyefanya nchi hapa imchukie kakaangu mimi. Wilson aliongea. Wilson, hebu achana na huyo novelist, sisi tudili na huyu mtu, maana akizimwa basi huyo novelist hatakuwa na jipya. Thomas aliongea. Kabisa Thomas. Sasa asa kamishna inabidi umwekee zengwe ashindwe kufanya kazi yake vizuri, then niingie Ikulu tumpe adabu kisawasawa. Mzee Ole aliongea. What out future president? Kuhusu kesi mbaya tu hapa nyumbani kwake, kesho tu mtapata matokeo. Sasa hivi nikitoka hapa naenda kufikiria kesi ya kumpakazia huyo mtoto tayari. Kamishna Wilfred ameongea. Tena huyu mtu zikianza ndoa za jinsia moja aanze kuwa mke kesho rais wake anayekataa dola milioni 600 kusaini mkataba kwa kujifanya ni mzalendo ndo atakayefuata. Mzee Ole aliongea. Wacha wenye kutaka fedha kama sisi tuendeshe life, tupige kazi. Kamishna, tunakutegemea sana kwa hilo, our future IGP. Kaka kiingia Ikulu tu. Chulanga hana chake yule. Wilson aliongea. Jenerali, mbona upo kimya hivyo siku ya leo, nini shida? Mzee Ole aliacha kuchangia kikao hicho akamuuliza LJ Ibrahimu ambaye alikuwa amekaa kimya tu, hakuchangia chochote kile tangu kikao hicho kianze. Hapana, tuko pamoja jamani, nilikuwa na tafakari juu ya mpango wetu wa kuhakikisha kwamba majeshi yote yawepo Ikulu, maana naona kimya hizi. LJ Ibrahimu aliongea. Kwani bado tu Air Force na wa ardhini hawajafika tu au wameasi amri tayari?
Wilson aliuliza. LJ Ibrahim alipokuwa akijiandaa kujibu swali hilo, simu yake ya mkononi iliita. Alipokuwa ametoa kuangalia mpigaji wake, alijikuta akitabasamu. Simu ndio hii hapa, nilikuwa natarajia kupigiwa kuanzia muda huu. Aliongea na wote wakakaa kimya kumwacha ipokee simu hiyo. LJ Ibrahim akawa amepokea simu akaongea. Sema kijana. Okay, nashukuru kwa taarifa hiyo. LJ Ibrahim alikata simu kisha akawa amewatizama wenzake akiwa amejawa na tabasamu alafu akaongea. Tayari kikosi cha jeshi la ardhi chenye vifaru, mizinga na majeshi kimetoka kambi ya Mbagala. Huyu mtu aliyenipigia ni kijana wangu, yeye ameuona msafara huo ukimalizikia kulivuka daraja la reli pale ya Tazara linapokuwa linapita mtoni Mtongani. Kauli hiyo iliwafanya wote watoe matabasamu ya furaha na hata ikawasaulisha juu ya vifo vya wenzao ambavyo vilikuwa vimetokea masaa kadhaa yaliyopita ndani ya siku hiyo. Kikao hicho hadi kinafikia muda huo bado kikosi cha jeshi la ardhi kilichotoka Mbagala kilikuwa hakijafikia kabisa Magogoni. Kilikuwa bado kipo njiani wakati mkutano huo ukiwa unaendelea. Baada ya mpango huo waliokuwa wamempa Kamishna Wilfred autekeleze kukamilika, Kamishna Wilfred alisimama kwenye kochi kisha akaaga. Jamani, wacha niwahi mara moja maana nimemtoroka waifu, hiyo issue ya kifamilia sijasolve bado. Kamishna Wilfred akawa ameongea huku akiwa anapeana mikono na kila mmoja, na wote kwa pamoja wakawa wamesimama baada ya kikao hicho kufika tamati. Wakatoka nje wakimsindikiza kamishna hadi alipokuwa ameegesha gari lake pasipo kutambua kwamba ndo alikuwa akimpa ushahidi zaidi Norbert ambaye alikuwa akifuatilia kila hatua yao na hata ajenda yao waliokuwa wakiipanga tayari alikuwa ameisikia baada ya kuondoka katika eneo alilokuwepo hapo awali na kusogea jirani ya nyumba hiyo baada ya kuichezea mchezo mchafu mitambo ya ulinzi wa mara hapo. Baada ya Norbert kushinda nguvu kamera za ulinzi za eneo hilo kwa kutumia mionzi mikali ya darubini yake, aliweza kuzifanya zisimuone kwa muda ambao atakuwa katika eneo hilo. Alizunguka nyuma ya nyumba hiyo na akapanda juu ya paa, kisha akatembea taratibu hadi kwa juu hivi kwenye kibaraza kirefu cha nyumba hiyo ambacho kilikuwa kipo karibu na sebule walipokuwa wamekaa kina Thomas. Alipofika kwenye kibaraza hicho, aliweza kutega kinasa sauti jirani na dirisha la sebule hiyo, ambapo alianasa maongezi yote ambayo alikuwa akiendelea ndani ya nyumba hiyo hadi yanamalizika. Kamishna Alfred alipokuwa amesindikizwa na wenzake wote hadi mbele ya baraza, yeye alitumia darubini yake kama kawaida na kuwapiga picha wote bila wao kujijua. Norbert picha nyingi alimpiga mzee Ore ambaye ndio kwanza alikuwa anamuona tangu alipokuwa amesikia amelipuliwa na bomu kule njia ya kwenda Tabata siku chache zilizopita. Baada ya kupiga picha hizo alitulia huko juu hadi Kamishna Wilfred alipokuwa ameondoka na wote wakawa wameingia ndani, ndipo naye alishuka kwa ujanja mkubwa sana mafunzo ya kininja aliyokuwa nayo. Alikimbia kwa kukanyaga vidole vyake ambapo hakutoa sauti hadi kwenye eneo alipokuwepo awali kwenye miti mingi. Alipita katika njia ya tofauti na eneo alilokuwa amepita hapo awali, akihofia kukanyaga tena wale mapaka hadi kwenye mti mwingine wenye majani marefu, kisha akachuchumaa chini kwa ghafla baada ya kusikia uluzi wa mtu. Alisikia vishindo kama alivyokuwa amesikia awali, kisha vishindo hivyo vikasimama. Uluzi ukaendelea kuvuma na Robert akaendelea kuchuchumaa katika eneo lenye majani mengi kama poli fulani hivi hapo. Alikuwa amekaa kwenye eneo ambalo alijuta kwa nini asingelikaa kwenye eneo jingine. Majuto yake ya kutaka kuhama katika eneo hilo yalichelewa, kwani alimshuhudia yule mlinzi akifika pale kwenye majani akitazama pande zote, kisha akarudisha macho yake pale kwenye majani yale ambapo alikuwa amejificha na Robert. Mlinzi alizima tochi kisha kama amefungua mkanda wa suruali yake, na ndio hapo Norbert alijuta kwa nini alikuwa amechuchumaa kwenye majani mengi kama hayo. Kimiminika kilianza taratibu kunyeshea majani hayo na kumloanisha Norbert begani kwake, ambapo alitulia tu, ingawa ilikuwa ni zaidi ya maudhi akiwa anafanyiwa vile. Aligeuzwa choo na yule mlinzi ambaye alikuja hapo baada ya kumfungulia geti Kamishna Wilfred kutokana na kubanwa na haja ndogo. Kwa ghafla akaona tabu kukimbia kuelekea chooni wakati sehemu yenye faragha ipo karibu. Norbert alivumilia mauzi hayo hadi yalipoisha na mlinzi yule, ambapo aliondoka eneo hilo kwa kasi kurudi getini ambapo palikuwa ni mbali kidogo. Kitendo cha mlinzi kupotea katika eneo hilo hakuwa na muda wa kusubiria tena, akarudi pale ukutani akapanda akitumia vifaa alivyokuwa amepandia kwa haraka sana, akatoka nje ya uzio wa nyumba hiyo pasipo kujulikana na mtu yoyote yule. Harufu ya haja ndogo mbichi ndio ambayo ilikuwa ikitoka kwenye bega lake la kushoto, lakini hakuwa na jinsi, akaendelea kuvumilia kwani hakuna jinsi. Shati lake lote kuanzia begani hadi kifuani lilikuwa limelowana haja ndogo ya yule. Basi alijikaza akivumilia harufu hiyo na alitembea hadi pale baa alipokuwa ameacha gari yake. Alipofika akatoa ufunguo wake na moja kwa moja aliingia ndani ya gari lake. Kitu cha kwanza baada ya kuingia ndani ya gari yake hiyo ilikuwa ni kuvua shati lake hilo lilokuwa limegeuzwa choo na kuvaa koti la suti pekee. Aliwasha gari yake akaingia barabarani akaondoka eneo hilo, ambapo mitaa kadhaa baada ya kuingia barabarani aliegesha gari pembeni. Alichukua shati yake na akatoa silaha zote zilizokuwa zimefungwa kwenye shati hilo, kisha akalitupa nje na akaendelea na safari yake akiwa tayari kashapata vitu muhimu, ingawa kwa mara ya kwanza alijikuta akigeuzwa choo na mwanaume mwenzake. Wakati kabla hata Norbert hajatoka juu ya paa la nyumba ya Wilson na kuzunguka kisha kupotelea kwenye miti mirefu iliyokuwa imepandwa kama poli, Kamishna Wilfred alikuwa na ari kubwa ya kuhakikisha anampa kesi Norbert itakayomfanya aishi kama digidigi. Akiwa ndani ya gari baada ya kuagana na wenzake, aliendesha kwa kasi kwa lengo la kumwahi mkewe na pia kuweza kufanikisha mpango wake huo aliokuwa ameupanga vizuri. Baada ya kutoka nje ya ngome ya Wilson na kuingia barabarani, aliendesha gari kwa kasi sana awahi nyumbani kwake. Gia za gari lake alikuwa anabadilisha na kuweka gia nyingine awahi kufika kwake alipokuwa akiishi. Baada ya kuimaliza msasani, Kamishna Wilfred alijikuta akiwa anaishiwa matumaini ya kuishi, kwani alipokea ugeni mwingine tofauti kabisa ambao ulikuwa bado haujajitambulisha kama umewasili tayari eneo hilo. Ugeni ulikuja kumjulisha kwamba tayari ulikuwa kwa eneo hilo baada ya kuhisi kitu cha baridi kinamgusa nyuma ya shingo yake bila hata kutarajia. Kamishna Wilfred alikuwa hajatambua kitu hicho kilikuwa nini na alipeleka mkono akakigusa, lakini kitu hicho kilimkandamiza haswa. Alijikuta akiwa anaongeza mwendo na kisha akawa amefunga breki kwa ghafla baada ya kutambua kwamba alikuwa amewekewa bastola kisogoni mwake. Gari yake ilisimama kwa nguvu sana, lakini akiwa ameshikia bastola yake hakuteteleka hata kidogo. Bastola hiyo iliendelea kutulia pale pale kisogoni mwake vile vile. Nimefunga mkanda kamishna, unafikiri nitaanguka kwa hiyo breki na bastola ilidondoke? Ilisikika sauti isiyokuwa ngeni ikiwa inamwambia. Kauli hiyo ilimfanya Kamishna Wilfred ashindwe hata kuendelea baada ya kulisimamisha kwa ghafla, akitegemea mtu yule ambaye alikuwa amekaa siti ya nyuma angeyumba na bastola iliyokuwa akamwekea imponyoke, lakini haikuwa hivyo. Kufunga mkanda kwa mtu aliyemwekea bastola kulimzuia kuyumba huko, kwani mkanda ulishika barabara baada ya kupata mshtuko kwa jinsi gari lilivyokuwa limesimamishwa kwa kasi kubwa na Kamishna Wilfred. Moyoni alilaani kabisa hiyo teknolojia ya magari kwa kuweka mtindo wa mikanda kunasa ikipata mshtuko kumzuia mtu asiyumbe au kujigonga. Teknolojia hiyo yenye manufaa na kuweza hata kumwepusha mtumiaji wa gari asiumie sana, yaliona haifai hata kidogo, kwani imemfanya azidi kuwa katika kuti kavu badala ya kumweka kwenye kuti bichi ajinusuru mbele ya adui yake ambaye alikuwa yuko ndani ya gari yake amemdhibiti vilivyo. Alitulia tu kimya, hakuwa na la kufanya, kwani mbinu zote zilikuwa zimeshamwishia kabisa kwa muda huo. Hakujua alikuwa amewekwa kitimoto na mtu gani ambaye alikuwa yuko ndani ya gari tangu anaingia ndani ya nyumba ya Wilson hadi anatoka, kwani hakuwa amesimamisha gari mahala mpaka useme adui huyo alikuwa amepanda gari njiani. Yaani tunajivunia tuna kamishna wa umri wa wastani katika nchi yetu ambaye anaonekana mzalendo, kumbe mnafiki tu. Mtu huyo ambaye alikuwa amemwekea bastola alimwambia. Kamishna Wilfred alipokuwa amesikia sauti hiyo ambayo sio ngeni katika masikio yake, alitamani kugeuka, lakini bastola ambayo alikuwa ameelekezewa ilimkandamiza shingo. Akabaki akiwa mpole asifanye chochote kile. Tulia hivyo hivyo kamishna, utanijua tu muda ukifika. Na hapo utaeleza kwa nini unashirikiana na wasaliti wa taifa hili. Kwa sasa hivi endesha gari uelekeo wa Bank Club Kurasini upesi sana. Mtu aliongea kwa anatoa usalama wa bunduki. Kamishna Wilfred hakuwa na ubishi, alitii kama alivyokuwa ameelekezwa na akaendesha gari akielekezea huko alipoelekezwa na mtu ambaye alikuwa amemshikilia hatima ya maisha yake kwa muda huo na angeweza kumfanyia chochote kile kibaya kwake. Tena kwa kasi tuwahi kufika kamishna mapema, si unajua tena jioni hapa kuna foleni, alimwamuru. Kamishna Wilfred akaendesha gari kama alivyokuwa ameagizwa na mtu huyo ambaye alikuwa hajamjua ni nani hadi muda huo, ili kuepuka kuyapoteza maisha yake wakati bado ana malengo mengi sana ndani ya dunia hii akiwa bado hajatimiza. Ilibidi awe mpole tu, kwani alikuwa akifanya usaliti kwa lengo la kupata pesa na pia kwa maslahi yake mengine binafsi. Sasa angeleta ukaidi wowote ule, malengo hayo yasingetimia kamwe na ungelikuwa ni mwanzo wa kuwa na hasara kwa kushiriki mpango ambao haukumpa manufaa hadi anaaga dunia. Hilo jambo hakulitaka litokee hata kidogo kwake. Tayari yupo ndani ya kuti kavu na moyoni alibaki tu akiwa anajilani kwa kutolikagua gari lake tangu alikuwa anatoka nyumbani na hadi alipokuwa amesimama njiani kununua vocha dukani.
Aliamini kabisa kuwa adui yake alikuwa amemfuatilia na ndio alikuwa amepanda gari lake muda huo pasipo yeye kujua. Alijiona amefanya uzembe wa hali ya juu sana wa kuubamiza tu mlango pasipo kuwekea vibanio vyake alipokuwa amekimbia mara moja kwenye duka lililopo pembezoni mwa barabara alipokuwa akihitaji vocha baada ya kuishiwa kifurushi chake cha mtandao katika muda ambao hakutarajia kama kingemuishia. Kamishna, leo ndio utajua kama wana usalama tuna ukorofi sana ise. Mtu huyo alimwambia wakiwa wanazidi kumaliza mitaa kuelekea Kurasini. Wewe ni nani kwani? Norbert, si ndio? Kamishna alijipa ujasiri akauliza kibabe, ingawa moyoni anajua ubabe wake huo usingemsaidia chochote kile katika hali hiyo. Shida yako ni kunijua tu. Utajua tukifika kamishna. Nimekuwa nikikufuatilia nyendo zako kwa ukaribu sana. Mtu aliongea, kamishna alisonya huku akiwa anapiga usukani wa gari lake akizidi kujilaumu sana. Shida yako nini wewe? Niambie tu nataka kiasi gani mimi usiendelee kunisumbua hapa. Kamishna alijikuta akiwa analopoka tu. Unasema mimi ni askari mla rushwa kama wewe? Mimi ni askari safi wa jeshi la polisi. Ninachohitaji ni wewe tu kufika mahali unapostahili kwa usaliti wako. Mtu aliongea maneno hayo aliyomfanya Kamishna Alfred azidi kufikiria juu yake zaidi, hasa alipotaja yupo ndani ya jeshi la polisi. Alimfikiria zaidi mtu huyo na alizidi kufikiria zaidi na hatimaye akawa ameshashuku jina la moja kati ya maafisa aliyepo chini yake kuwa ndio huyo ambaye alikuwa yuko nyuma yake. We John, unataka nini haswa kwa mkuu wako wa kazi? Kamishna aliuliza akibahatisha kulitaja jina la huyo ambaye alikuwa ni amemdhibiti humo ndani ya gari. Vizuri kwa kulijua jina langu bila kukutambulisha. Ndio, mimi ni DCP John Faustin. Nipo nyuma yako kwa sasa. DCP John alikuwa ameongea huku akiwa anacheka bastola ikiwa amemuelekezea mkuu wake wa kazi. Huyu ni mmoja wa wapelelezi wa shirika la EASA ambalo ndio Norbert yupo, lakini yeye alikuwa ni normal service kama alivyo Moses na si secret service kama akina Norbert, Hilda na Harrison. Ndani ya kazi hii ya kuwaumbua wasaliti kwa mara nyingine tena, akiwa yupo upande wa wazalendo kama kawaida yake, DCP John alikuwa ameingia ndani ya kazi hiyo baada ya kuhisi jeshi hilo la polisi lilikuwa na msaliti ndani. Alianza uchunguzi wake kwa askari wote waliopo juu yake na hata chini yake baada ya kuhisi uwepo wa msaliti tangu kilipomalizika kikao cha dharura cha Mheshimiwa Rais yalipotokea mauaji huko Yombo. Hakujua msaliti kwamba alikuwa ni miongoni mwa wakubwa zake ambao alikuwa akiwaheshimu kutokana na vyeo vyao. Alipopata habari za kutumwa kwa Special Forces wa jeshi la polisi kwenda nyumbani kwa Moses na MJ Berinda kwenda kuangamiza, alipatwa na wasiwasi. Kikosi hicho kilikuwa kimetumwa na kamishina yote ndani ya jeshi la polisi miongoni mwa makamishina walioko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hapo alianza kuwafuatilia makamishina mmoja baada ya mwingine. Kamishina watatu katika kumpeleleza alikuwa ndio huyo Kamishina Wilfred, na sasa alikuwa amemnasa akiwa ndio msaliti haswa ambaye alikuwa akimtafuta ndani ya makamishina wa jeshi la polisi. Alikuwa ni kibaraka wa EASA asiyefahamika kabisa kama yuko ndani ya jeshi la polisi kwa askari yote zaidi ya kufahamika na wenzake wa EASA. DCP John ni mpelelezi ambaye ameshirikiana na Robert ndani ya jeshi la polisi kwa kazi tofauti, ikiwemo ndani ya kisa cha jinamizi wakati akiwa na cheo cha ASP, yani Assistant Superintendent Police, mrakibu msaidizi wa polisi. Ndani ya kisa hicho yeye ndiye alikuwa amemtorosha Norbert maeneo ya Segera Tanga. Baada ya kuangusha kitambulisho chake akageuziwa kesi na Brighton wa usalama wa taifa kipindi cha utawala wa Mzee Ole. Pia ameshirikiana naye katika kisa cha Shujaa ambapo ni yeye alimsaidia Norbert kumwarudisha Moses, Beatrice, Dr. Hilary pamoja na Irene kipindi wapo kidato cha Asia baada ya kuvamiwa na wahalifu na Comrade pamoja na wale wa Anie. Amerudi tena ndani ya kazi yake akiwa ameshughulika na msaliti ndani ya jeshi la polisi pasipo kumwambia yeyote hadi amempata. Yupo njiani akiwa naye anampeleka Kurasini ambapo ndipo mahala alipoona panafaa kumpeleka msaliti kama huyo. Ndio muda huo tayari ilikuwa imepita nusu saa na sasa wapo katika barabara ya Kilwa maeneo ya Mivinjeni. Bastola bado ilikuwa imeelekea kisogoni mwa kamishna Wilfred ambaye alikuwa ametii amri ya DCP John ya kwenda walipoelekea. Aliendesha gari hadi mtoni kwa Azizi Ali ambapo aliamrishwa akate kona kuingia njia inayoelekea Kurasini, achane na barabara ya Kilwa. Wakaenda barabara hiyo hadi Kurasini, mtaa wa Bank Club, kwenye nyumba kubwa iliyokuwa na uzio mrefu sana. Hapo aliamliwa apige honi, ambapo kijana mwenye mwili mkubwa wa mazoezi alitokea nje hadi ilipo gari. Kijana huyo alisogea kwenye dirisha la dereva akijua kwamba mhusika wa hapo ndio yupo mbele.
Kioo cha nyuma dereva kilifunguka, ndipo kijana huyo akawa amesogea nyuma akamwona DCP John ambaye alimpa amri ya kufungua geti gari hiyo iingie ndani. Kijana huyo alikimbia na kufungua geti kwa haraka, gari hiyo ikaingia ndani hadi kwenye eneo maalum ambalo Kamishna Wilfred alikuwa ameamriwa aegeshe gari. Aliegesha gari bila kupinga wala hata kuleta usumbufu wote ule. Walikuwa wameushikilia uhai wake kwa muda huo. Aliamriwa azime gari naye alitii vile vile, hakuleta ubishi wa aina yoyote ile kwa wapinzani wake ambao hawakujua kama upinzani wao ulikuwa ukimlenga yeye pia. Aliamriwa ashuke naye alitii, akashuka ndani ya gari hiyo. Alikutana na yule kijana ambaye alikuwa amefungua geti akiwa tayari ameshalifunga baada ya gari kuingia, na alikuwa ameshika bastola naye baada ya kumwona DCP John akiwa amemshikia bastola. Bastola ile kijana nayo ilichukua uelekeo wa mahali alipo Kamishna Wilfred. DCP John alishuka ndani ya gari naye akawa amemuelekezea bastola Kamishna Wilfred kama alivyokuwa amefanya yule kijana. Kamishna, karibu sana ndani ya nyumba ya EASA, na utegemee mawili kuingia ndani ya nyumba hii ukiwa na makosa au sio mhusika wa humo. La kwanza ni kupona, ila makazi yako yatakuwa ni gerezani milele ukitoka humo, na la pili ni kufa tu kama ukiwa utaleta ubishi usiofaa. DCP John aliongea huku akiwa anamwashiria kwa bastola yake mahali ulipo mlango wa kuingilia katika nyumba hiyo ya siri ya kampuni ya EASA. Kamishna Alfred Ujasiri wote ulimuishia alipoona kwamba alikuwa akitazamana na mdomo wa bastola ya DCP John kwa mara nyingine, ambaye alikuwa akitabasamu tu ingawa hakuwa na faraja wala furaha iliyomfanya tabasamu kwa muda huo. Kamishna, Afrika Mashariki haichezewi na wasaliti kama nyinyi. Ikiwa na usalama wake wapo kazini. DCP John alimwambia huku akiwa yuko nyuma yake akimuongoza Kamishna Alfred kuelekea ndani ya nyumba hiyo. Yule kijana alifanya kufungua mlango katika kila alipokuwa ameingia katika vyumba vya chini ya ardhi. Kamishna Alfred alipokuwa ameyaona mazingira ya eneo hilo, alikuwa ameshakata tamaa ya kuishi, kwani aliona uwezekano wa kutoroka humo ndani ulikuwa ni mgumu sana. Moyoni alijua na roho iliyokuwa inamlaumu sana, tamaa yake ya pesa ndio ilikuwa imemponza sana hadi akawa ameingia katika eneo hilo lenye ugumu wa kutoka kwa mtu kama yeye. Upande mwingine wa nafsi yake ulikuwa ukimpa moyo ni sehemu ya maisha tu kuwa na matatizo kama hayo, apige moyo konde tu anaweza kusalimika. Alijipa moyo kusalimika akiamini kwamba aliyemsaidia akawa hajashikwa siku zote alizokuwa akifanya uhalifu atamsaidia na hapo aweze kutoka. Kamishna huyu aliyekuwa amepewa cheo kikubwa na kuaminiwa sana katika jeshi la polisi alikuwa ameshasahau kabisa kwamba anayemtegemea ataweza kumnusuru eneo hilo alikuwa amemkosea kwa kiasi kikubwa sana. Habari ya kuwapa viongozi wa dini pesa ili wamuasi huyo anayemtegemea kwake hakuwa nazo, ila yeye alikuwa akitegemea tu kuokolewa na huyo aliyekuwa anamwamini kwamba atakuwa ni mwokozi wake ndani ya bara hilo zito ambalo liko mbele yake kwa usiku huo. Usiku ambao ni usiku mmoja kati ya usiku miwili iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu aweze kuyachukua madaraka makuu ya nchi ya Tanzania. Moyoni kabisa alikuwa akimtegemea Mungu wakati walikuwa wana mpango wa kuhalalisha kile ambacho Muumba alikuwa amekikataza kisihalalishwe. Yote hayo aliyasahau na alikuwa akimuomba Mungu atoke hapo salama ili asiwe amefanya kazi bure tu kuisaliti kazi yake aliyokula kiapo akitumia kitabu kitakatifu cha dini yake. Dhambi kubwa yote aliyoifanya ikiwepo kuvunja kiapo kizito alichokuwa amekula kipindi anajiunga na jeshi la polisi, hasa ilikuwa imeanza kumtafuna ye mwenyewe kuanzia siku hiyo. Dhambi ya pili ya kutaka kuhalalisha kile alichokuwa amekipinga Mungu sasa ilikuwa ikimtafuna pia, ingawa alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu kwa dhati ndani ya moyo wake aweze kutoka ndani ya eneo hilo salama. Ama kweli alimuona Muumba ni asiyeona huo uongo wake ambao alikuwa akidanganya ndani ya nafsi yake. Alikuwa akimuomba akombolewe muda huo wakati alikuwa ameazimia kwenda kufanya jambo baya akitoka hapo la kwenda kushiriki kuhakikisha kwamba ule mpango wake ulikuwa unatimia vilivyo. Kamishna Alfred Usikunda anajikuta na juta tangu aanze kushiriki mpango huo wa kulipa kisasi cha ndugu yake ambaye anaamini kabisa alikuwa ameuliwa na EASA hata kabla hajaambiwa na mzee Ole juu ya muuaji halisi wa ndugu yake masaa machache yaliyopita. Siku zote hizo alikuwa akishiriki katika kukomoa shirika hilo pamoja na wote waliokuwa wamehusika katika kumuondosha mzee Ole madarakani na kupelekea kuuawa kwa ndugu yake Reginald Kitoza, aliyekuwa mtu wa karibu sana kwa mzee Ole kama ilivyokuwa Moses kwa Rais Zuberi. Akiwa ametangulizwa mbele ya DCP John na nyuma yake yule kijana alikuwa amewafungulia geti kwa mita takriban 3. Rais Ole aliongozwa hadi ulipokuwa mlango mzito wa chumba ndani ya vyumba vya chini ya ardhi ndani ya nyumba hiyo. Kijana yule alifungua mlango ule wa chuma ambao ulihitaji kubonyeza namba maalum ukutani. Ulipofunguka chumba hicho kikawaka Taa na kijana yule akaingia ndani, kisha Kamishna Wilfred akafuatia. Kamishna Wilfred alipokuwa ameingia ndani ya chumba hicho aliamini kabisa uwezo wa kutoka humo ndani ulikuwa ni mdogo sana. Hasa baada ya kumshuhudia mtu aliyekuwa akiaminika ni mtu hatari akiwa yupo amefungwa minyororo mikononi na miguuni. Mtu yule alikuwa akiaminika kuwa ni komando, hivi sasa alimuona akiwa amepungukiwa mwili wake ule wa kimazoezi na akiwa na vidonda kadhaa mwilini mwake. Moyo wake uliingiwa na ganzi pia pale alipokuwa amemuona kijana wa Special Forces aliyekuwa ni mmojawapo kati ya vijana ambao alikuwa amewatuma kumkomboa Ryan kule ofisini kwa Norbert baada ya mzee yule kutotoka tangu alipoingia ndani ya ofisi ile ambayo baadaye Norbert aliacha kuitumia. Alimshuhudia kijana huyo akimtizama sana kwa huruma alipokuwa amefika katikati ya chumba hicho akiwa amewekewa bastola kisogoni kwake. Kamishna Fred akashindwa kabisa kumtazama askari wake yule wa Special Forces kutokana na matatizo ambayo alikuwa amemsababishia kwa kumpa amri isiyokuwa na baraka la jeshi la polisi lote. Pia alishindwa kumtazama yule komando wa kizungu aliyetoa mikononi na Moses nyumbani kwa MJ Belinda walipokuwa wametuma kwenda kumuoa mwenye nyumba ambaye ni kikwazo kwao. Kamishna Wilfred alienda kufungwa moja kwa moja kwenye kiti cha mateso ambacho kilikuwa humo ndani, ambapo kila mateka mpya anayeingia humo lazima apitie hapo kwenye kiti hicho na ndo aende kufungwa minyororo kama wengine aliyowakuta humo ndani. Baada ya kufungiwa barabara kwenye kiti hicho cha mateso, ndio DCP akarudisha bastola kwenye pochi maalum ambayo alikuwa ameiweka kwa pani, kisha akasogea hadi karibu kabisa na kiti alichofungwa Kamishna Wilfred. Alimtazama mkuu wake wa kazi huyo kwa sekunde kadhaa huku akiwa na tabasamu, alafu akasikitika sana kwa ujinga ambao alikuwa akiufanya. Kamishna, unafikiri nchi hii ulinzi wake ni mdogo sana hadi muweze kufanya mtakalo? Mtizame huyo mzungu ambaye alikuwa ni mpiganaji mzuri sana, mkamtuma kwenda kumua Meja Jenerali Belinda. Oh. Kitu hicho unachokalia wewe ndio kimemfanya akawa vile. Tena kwa taarifa yako, ametapika siri zenu zote. Alikuwa mbishi sana, kabanika rudani zake hadi akaongea ukweli, na sasa hivi huo ubishi wake ushampa utasa kabisa, hataweza kuzalisha hata kama akitoka humu mzima. Sasa kamishna, jiandae na wewe, mtesaji anakuja ikifika zamu yako. DCP John alikuwa ameongea huku akiwa anamtizama Kamishna Wilfred. Aliacha kumtazama baada ya kumaliza kuongea maneno hayo, kisha akameihamisha macho yake yule kijana wa Special Forces. Mtazame huyo kijana wa Special Forces katika jeshi la polisi ambaye kaumia kwa kibogoyo, yote ya kwa ajili tu ya kufuata amri zako wewe, msaliti, akiwa hana uwezo wa kupinga, maana wewe ni mkubwa wake. Sasa yupo humu akiwa ameshakata tamaa kabisa ya kuendelea kuishi. Kamishna, yote ni kwa ajili yako tu wewe, ukitumia madaraka yako uliokuwa umepewa vibaya. Kaheshimu amri zako, ndio maana akazitii, lakini leo hii ndo zimemweka humu ndani. DCP John alikuwa ameongea kumtazama yule askari wa Special Forces, ambapo maneno hayo yalimfanya atokwe na machozi baada ya kuona ameharibikiwa maisha tu kwa ajili ya Kamishna Wilfred. Mkuu, nilikuheshimu na kufuata amri zako, lakini sasa nimeharibikiwa na maisha yangu yote hapa kwa ajili yako wewe tu. Ona, nimemwacha mke wangu mjamzito nyumbani hadi leo hii hajui kama nimekufa au la. Unafikiri kwamba utaishi kwenye hali gani kamishna ikiwa wewe umeharibu maisha yangu? Kamishna, mamangu ni mgonjwa, nimemtoa shamba nimemleta mjini ili aweze kupatiwa matibabu, nikitegemea kazi hapa ndio ambayo itakao mtibu. Hebu fikiria atakuwa yupo kwenye hali gani mimi nikiwa niko hapa. Wenzangu pia wameuawa nyumbani kwa Meja Jenerali, yote hapa ni kufuata amri zako tu. Fikiria wewe unayekaa na mkeo pamoja na familia yako kwa haraka kabisa, ukila chakula kitamu ambacho hata tulipokuwa kazini hatukumudu kabisa ukipata. Kamishna, umeangamiza maisha yangu ingawa bado napumua. Askari yule wa Special Forces alilalamika huku akilia kwa uchungu sana, akimtizama Kamishna Wilfred pale kwa amefungwa. Maneno hayo yalikuwa yamemuingia vilivyo Kamishna Wilfred, akajikuta akiwa anainamisha uso wake chini kutokana na uzito wa maneno hayo ambayo yalikuwa yametolewa na mtu mwenye uchungu sana. Angalia sasa, unaona hata aibu kabisa kumtizama Sergeant Isimu kwa uovu wako wewe. Eti unataka kumlipia kisasi Kitoza. Eti unataka kumlipia kisasi Kitoza. Huyu msaliti alikuwa ameshiriki mauaji ya makomando wa jeshi, si ndio? Yaani ulivyo na moyo mwepesi hadi unaona aibu kabisa kumtizama Isimu. Hukufaa kufanya hayo kabisa. Subiri na wewe familia yako isote sasa baada ya kuonja joto la jiwe ilivyokuwa imewapata hao wenzako waliofungwa hapa ndani. DCP John alikuwa ameongea huku akiwa anamtazama Kamishna Wilfred kwa masikitiko sana. Kamishna Wilfred siku hiyo alijikuta akiwa anakumbuka maneno ya mkewe ambayo Alimwambia siku chache baada ya kupokea habari za mume wangu, naomba muachie tu Mungu, visasi havifai kabisa na cheo chako iko. Hapana, sikubali, lazima aliyemuua alipie kwa gharama yote ile. Kumbuka alikuwa anatia yule na kauawa akiwa hatiani. Wewe mwanamke, ishi hapo hapo, nishasema nitalipa kisasi cha ndugu yangu, wazazi wetu ni damu moja, hivyo namuona kama ndugu yangu wa damu yule. Oh sawa, siishi nyumba moja na wasaliti mimi. Naenda kwetu. Siku mke wa Kamishna Fred alipokuwa ameongea maneno hayo, alikuwa ni ana cheo cha SP, yani Superintendent Police. Ilikuwa ni majira ya usiku ambapo mke wake aliaga kurudi kwao akipakia nguo zake kwenye begi. Kutokana na mapenzi mazito aliyokuwa nayo kwa mke wake na kuhofia kuvuja kwa azima yake, alijikuta akiwa analegeza msimamo wake kimaigizo tu. Ndipo mke wake akabaki na aliamua kufanya adhima hiyo kisiri, na sasa usaliti wa kusema uongo kwa mkewe pia unamtafuna leo hii. Lawama zake ndani muda wazi kuweza kabisa kubadilisha kile kilicho kimetokea hadi akawa yuko hapo. Alizipa lawama tamaa zake, lakini tayari alikuwa ameshachelewa hadi muda huo. Akiwa yupo ndani ya majuto hayo, sauti ya viatu vya mtu akiwa anatembea kwa taratibu vilisikika kwa nje ya chumba hicho, ambapo ndio kulizidi kumfanya awe na shauku ya kutaka kumjua yule ambaye alikuwa akija ni nani. Alipotazama kina DCP John na yule kijana walikuwa wakitabasamu tu. Viatu vinavyosikika vilizidi kukaribia eneo hilo na hatimaye aliyekuwa akitembea akaonekanika mlangoni. Baada ya kumuona mtu ambaye alikuwa amepanga adhima mbaya dhidi yake akiwa ndio yuko mateka katika upande aliopo. Alimuona Norbert akiwa amevaa suti tu, akiwa hana shati na mkononi akiwa amebeba begi dogo kama la kiofisi hivi. Norbert aliingia ndani ya chumba hiko na kumtizama Kamishna Wilfred kisha akaachia tabasamu la dharau. Akamgeukia DCP John kisha akamtizama akiwa na tabasamu, kwani alishaamini kuwa kazi ile ilikuwa ni mkono wake na ndo ulikuwa umehusika hadi Kamishna Wilfred akawa yuko chini ya mikono yao. Aisee John, umeniwahi bwana, na pia umenirahisishia kazi kabisa yani. Norbert akaongea. Nilikwambia nitamsaka huyo kamishna aliyekuwa amewatuma Special Forces kuja kumvamia Moses. Kazi imekuwa rahisi sana sasa hivi sasa. Norbert akaongea kwa anamtizama Kamishna Wilfred. Kiupande wangu imekwisha. Mke wote. DCP John alikuwa ameongea akazidi kumfanya Norbert ashangae, kwani hakuwa akijua kwamba kama walikuwa wako ndani ya nyumba moja muda uliopita kabla hawajatoka nyumbani kwa Wilson. Du, aise, kumbe tulikuwa tuko wote mle ndani. Sasa kamishna, utakuja kujibu umma mwenyewe. Imekuwa vipi wewe Thomas, Philibert Ole, Wilson Ole na Three Star General muwe mko upande mmoja? Mnamtuhumu Rais Zuberi ni msaliti, mkitaka kuipindua serikali yetu ya maendeleo kwa muda mfupi tu kwa sababu zenu binafsi tu. Ushahidi wote wa ujinga wenu ninao. Jua kwamba nitauachia redioni karibuni tu ili Watanzania wote wausikie eti mnataka ushoga uwe rasmi hapa Tanzania kisa hela tu. Ngoja usikie mwenyewe, sipigi mikwara tu hapa mimi. Robert akaongea kisha akametia mkono katika begi lake dogo akatoa kifaa mfano wa redio hivi ndogo isiyotumia kanda akawa ameiwasha. Alitulia baada ya sekunde kadhaa na kisha redio hiyo ikaanza kutoa sauti ambayo alikuwa ameirekodi sambamba na kupiga picha mbalimbali bila wahusika kujijua. Maneno yaliyokuwa yakiongeleka siku hiyo ndani ya mkutano waliokuwa wameuitisha kina Wilson baada ya kuuawa wenzao ndio yalikuwa yamesikika ndani ya kina sauti hiko. Kamishna Fred alijua tayari alikuwa hana ujanja kwa Norbert. Kwa Norbert alikuwa ameshikilia mpini na angeleta ujanja wote ule basi angekatwa kwa sababu alikuwa ameshikilia kwenye makali. Akamtazama Norbert kwa sura iliyokuwa imejaa huruma sana, lakini huruma ile haikusaidia katika kumbadilisha Norbert awe na sura ya huruma. Norbert ndio kwanza alizidi kutabasamu kila alipokuwa anamtazama Kamishna Wilfred ambaye uso wake ulikuwa umejaa huruma tu kama ngamia aliyeona kisu kikaribia kufika kwenye shingo yake afanywe kitoweo. Kamishna, yaani naangaliwa na mwanamke mrembo akitaka nimuonee huruma kama Josephine, lakini sikumuonea huruma. Ndio nikuonee huruma wewe kidume unayejiona mjanja kufuata mkondo wa pesa na visasi visivyokuwa na maana. Umepotea njia hapo aisee. Jua hii hapa. Nitahakikisha kwamba inafika redioni sasa tuone kwamba utafanyaje, na ukitoka tu na kuachia huru hapo nje ya geti hapo mchana kweupe ili wananchi wakuue. Si unajua vijana walivyochoma nyumba ya Moses bila kujua hana hatia, sasa hasira zao zitawageukia nyinyi. Na Robert alimwambia Kamishna Wilfred huku akiwa anamtizama kwa dharau kuu. Baada ya maneno hayo yenye kuumiza kwa Kamishna Wilfred, Norbert alitoka ndani ya chumba hicho akifuatana na wenzake na wakawa wamefunga mlango na taa zikazimwa, kisha kiza kizito ndo kikafuata kwa mateka hao. Asubuhi iliyofuata, siku hii Ijumaa, ilikuwa ni siku nyingine mpya katika siku ambazo Muumba Alikuwa amewajalia waja wake wengi waweze kuiona siku hiyo, kati ya wachache waliokuwa wameikosa kuiona siku hiyo. Eneo la Magogoni hali ilikuwa ni ile ile ya wanajeshi wakiwa wameizunguka ikulu tena ndani ya siku hiyo, kuliwafanya raia wa kawaida waliokuwa wakishuhudia tukio hilo waamini kabisa kwamba rais wao alikuwa yuko mbioni kuondolewa ndani ya ikulu na kuingia rais mwingine ambao watu walikuwa hawamtambui hadi muda huo. Waandishi wa habari kutoka mashirika mbalimbali ya habari duniani walikuwa tayari wameshafika na walikuwa wakirusha matangazo hayo ambayo yalikuwa yakishuhudiwa na watu tofauti tofauti kutoka mataifa mbalimbali duniani. Al Jazeera, BBC, DWTV, Sky News, CCTV News na CNN walikuwa hawajakosa kufika eneo hilo hadi asubuhi hiyo inawadia tangu wapate habari za wanajeshi kuizunguka ikulu hiyo. Wanahabari hao wa kimataifa walikuwa wamefika hapo na wakihangaika kutafuta habari kutoka wanajeshi hao, wakiuliza sababu ya kuizunguka ikulu. Habari waliikosa, na hata walipojaribu kuingia ndani ya ikulu wakamhoji Rais Zuberi ambaye alikuwa hajatoka nje ya ikulu kwa siku ya pili sasa. Walizuiwa na wanajeshi ambao walikuwa wapo makini katika kutimiza amri ambayo alikuwa amepewa na mkuu wao. Kikundi cha wanahabari hao wa kimataifa na hata kitaifa waliamua kujitosa ndani ya siku hiyo katika kusaka habari. Walijitosa na kwenda hadi makao makuu ya jeshi nchini yaliyopo Upanga, ambapo kwa siku hiyo walimkuta LJ Ibrahim akiwa yuko ofisini kwa jenerali, akiiacha ofisi yake ikiwa haina mtu. Waandishi wa habari waliomba kumuuliza maswali machache juu ya hali hiyo iliyokuwa imetokea, yeye kama mkuu wa jeshi aliyekuwa amebakia tu katika jeshi la wananchi wa Tanzania. LJ Ibrahim, kwa jinsi anavyopenda kusikilizwa na umma wa Tanzania na hata duniani, aliamua kuongelea kuhusu sakata hilo na akawakaribisha waandishi hao kwenye chumba cha mkutano ili aweze kuyajibu maswali hayo ya waandishi wa habari kutoka sehemu mbalimbali duniani. Waandishi hao ambao walikuwa wamejifunza lugha mbalimbali kutokana na kazi yao kuwa ya kimataifa, nao hawakuichezea nafasi hiyo ili vituo vya televisheni wanavyotokea viweze kupata habari. Walishusha maswali kwa LJ Ibrahim kwa mfululizo ambayo hayakujibiwa moja bali alitoa maelezo ambayo hayakujibiwa moja bali alitoa maelezo ambayo yalikuwa ni majibu tosha ya maswali hayo. LJ Ibrahim anaanza kuongea. Katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 12, msikilizaji, tutakuja kujua nini ilikuwa ni maelezo ya kutoka kwa LJ Ibrahim ya Luteni Jenerali Ibrahim, mkuu wa majeshi kwa sasa, baada ya aliyekuwa mkuu wa majeshi mwenyewe kuuliwa. Na hapa kajipa tu cheo, sio kwamba kapewa cheo, hapana, kajipa tu cheo kwa sababu alikuwa anafuatia kwa cheo kutokea kwa mkuu wa majeshi Bwana Kulika. Kilichokuwa kimeendelea msikilizaji, ndani ya SMX hapo na kipata au kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Katika sehemu ya 12 tuwe pamoja kujua nini kilijiri zaidi. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye. Karibu tena msikilizaji kwenye sehemu ya 12 simulizi Mtu Kutoka Gizani. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo tulikuwa tuko ofisini kwa LJ Ibrahim, ambapo vyombo vya habari kutoka mataifa mbalimbali vilikuwa vimefika kwa ajili ya kumhoji maswali mbalimbali. Unaambiwa jamaa kwa kupenda sifa na kuonekanika na vyombo vya habari mbalimbali aliamua kuongea na waandishi wa habari. Waandishi wa habari wakajitosa na kwenda hadi makao makuu ya jeshi nchini yaliyokuwa Upanga, ambapo kwa siku hiyo alimkuta LJ Ibrahim akiwepo ofisini kwa jenerali akiacha ofisi yake ikiwa haina mtu. Waandishi wa habari waliomba kumuuliza maswali machache LJ Ibrahim kwa jinsi anavyopenda kusikilizwa na umma wa Tanzania na hata duniani. Aliamua kuongelea kuhusu sakata hilo. Aliwakaribisha waandishi hao kwenye chumba cha mikutano ili aweze kuyajibu maswali yao ya waandishi wa habari kutoka sehemu mbalimbali duniani. Unaambiwa sio tu kujibu maswali, aliamua kutoa maelezo ambayo yalikuwa ni majibu tosha ya maswali yao. Tuliishia pale ambapo LJ Ibrahim alikuwa ameanza kuongea na maongezi yake yalikuwa kama ifuatavyo. Director wenu kutoka Simulizi Mix niko nyuma ya mic kukuletea sehemu ya 12 na tuko pamoja toka sehemu ya kwanza kabisa. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo. YouTube channel Simulizi Mix and application SMX app, WhatsApp ni 0677 062 012. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea. Nimeuliza maswali mengi ambayo yalikuwa yakihitaji majibu kutoka kwangu na sitoacha bila ya kuwapa majibu ili mtambue kisa chote cha kutoa amri hiyo ya wanajeshi wote kuzunguka ikulu. Baada ya kuanguka utawala wa aliyekuwa rais Mheshimiwa Philbert Ole Nchi, ilijua kwamba tulikuwa tumepata kiongozi stahiki anayefaa kuwaongoza Watanzania. Kumbe haikuwa hivyo, bali tulikuwa tumepata mbaya zaidi ambaye ni zaidi hata aliyetangulia. Msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania alifuta chama cha kisiasa kikuu cha upinzani ambacho kilikuwa kikiongozwa na Mzee Ole, hasa baada ya kubaini, na sisi tunasema tunamfuta madaraka rais wa nchi baada ya kubaini kile alichokuwa amekifanya kwamba ni kinyume na madaraka yake. Hata juma moja alijaisha tangu tumzike jenerali wetu na komando wa kuaminika kati ya makomando 12 ambao kwa sasa hivi kabaki mmoja tu ambaye ndiye msaidizi wangu ajaye, ambaye si mwingine bali ni Meja Jenerali Belinda. Uchunguzi ulibainika ya kwamba Profesa Moses Gawaza alikuwa ndio muuaji mkuu na ndiye aliyekuwa ametengeneza sumu zilizokuwa zimewaua Jenerali Kulika na wanajeshi wengine wa jeshi langu, na pia ndiye aliyehusika na mauaji ya viongozi wa dini akiwemo Askofu Edison na Mufti mkuu wa jiji la Dar es Salaam. Isitoshe, msaliti huyu huyu ambaye alikuwa yuko ndani ya ikulu akakutana na Profesa Gawaza kwa siri, ili hali anatambua kabisa kwamba ni mtuhumiwa, hakumtia hatiani alipokuwa amekutana naye huko na mtu huyo. Nilipozipata habari kupitia mtu wangu ambaye ni mmoja kati ya wasiopenda usaliti wake, niliamua kumwambia atoe maelezo kwa nini ameonana naye mtu huyo anayejulikana kwamba ni mtuhumiwa na hakuchukua hatua yote ile. Nilimpa siku 7 za kutoa maelezo hayo, vinginevyo ikulu anatoka, lakini yeye hakufanya hivyo, na ndio maana vijana wangu waliokuwa na uchungu na jenerali wao waliungana nami katika kuhakikisha kwamba anatoka ikulu. Nafikiri maswali yenu yote nimeyajibu. Kuna la ziada labda? Rejea Ibrahim kama ametoa maelezo hayo ambayo yalikuwa na majibu ya maswali ya waandishi wa habari, na akawa anasubiri kusikiliza hayo maswali ya ziada. Mwandishi mmoja kutoka Tanzania alinyosha mkono ambao ulikuwa umeonekanika dhahiri na LJ Ibrahim ambaye alimruhusu aulize. Kwa mujibu wa sheria za Kitanzania hasa jeshini ni kwamba mwanajeshi yoyote mwenye kuanzia nyota huwa hapandishwi cheo chochote kile na yeyote isipokuwa na amiri jeshi mkuu ambaye ndiye mheshimiwa rais. Hivyo basi hakuna kiongozi yoyote mwenye mamlaka ya kumpandisha cheo mwanajeshi mwenye kamisheni na rais. Sasa jenerali mara ya mwisho kuonekanika mbele ya umma katika mazishi ya Jenerali Augustine Kulika. Sasa jenerali mara ya mwisho kuonekanika mbele ya umma katika mazishi ya Jenerali Augustine Kulika ulikuwa na cheo cha Lieutenant Jenerali na au 3 star general. Iweje sasa leo hii tukiwa tumekuja tukuone ukiwa na cheo cha 4 stars general, yani jenerali? Je, alikupandisha nani ikiwa mwenye mamlaka hayo ni tayari mmemzuia sitoke ndani ya ikulu? Mwandishi wa habari aliuliza swali hilo. Swali zuri sana kijana, na jibu lake ni kama ifuatavyo. Zuberi Ameri kwa sasa hivi sio rais, na aliyenipandisha cheo hadi sasa hivi nimekuwa jenerali kamili ni huyu ambaye ndiye ataingia pale ikulu mnamo kesho asubuhi baada ya ikulu yote kusafishwa usiku wa leo. Swali jingine. LJ Ibrahimu alijibu swali hilo kisha hakahitaji swali jingine la ziada. Waandishi wote walikuwa wametosheka na maelezo hayo na walikaa kimya baada ya LJ Ibrahimu kuhitaji swali jingine na aweze kulijibu kutoka kwao. Akafunga kikao kisha akaondoka kwenye chumba hicho cha mkutano akiwa na imani kabisa kwa maneno yake yatakuwa yamejenga athari mpya kabisa kwa Rais Zuberi, akisikia kuna rais mpya tayari ameshaandaliwa. Mtaa wa Breach Candy, India, jijini Mumbai nchini India. Ndani ya mtaa huu ambapo upo chini ya dola ya Maharashtra katika jiji la Mumbai, taarifa hiyo ya habari ya kile kilichokuwa kinatokea Tanzania ilikuwa ikishuhudiwa vizuri watu waliokuwa wako ndani ya hoteli ambayo ilikuwa ipo mita kadhaa tu kutoka yalipo makao makuu ya kampuni ya kundi la Tata, ambao wamiliki wa shirika la ndege, kiwanda cha magari pamoja na viwanda vingine vingi vilivyo chini ya Tata. Watu hao walikuwa wapo katika chumba kimoja hivi cha hoteli hiyo ya hadhi ya nyota 5 wakiwa wamelaliana kwa mahaba makubwa sana, kioo cha televisheni kikiwa kipo mbele yao wakitazama. Walikuwa ni watu wa jinsia moja ambao walifaa kuwa vichwa vya familia wote, lakini mmoja wao yeye ndiye ambaye alikuwa ni kama moyo wa familia kwa mwenzake. Mwenzake alikuwa ni kichwa cha familia, tena wa ndoa ya uhalali kabisa kwa mataifa ya magharibi. Watu hao hawakuwa wengine bali ni Askofu Radamari Mwite Jackson na Sheikh Ahmed, wakiwa hawana nguo hata moja. Wote walikuwa wakitazama jinsi kibaraka wao LJ Ibrahim alivyokuwa akijibu maswali ya waandishi wa habari hadi anaondoka kwenye chumba cha mkutano cha makao makuu ya jeshi. Ha? Tayari ameshajipa cheo chake kabla muda wa kupewa cheo hujafika, Sheikh Ahmed aliongea. Na wewe humjui Ibrahim alivyo, yani anapenda sana kuwa mkuu wa majeshi aise. Ila anapendeza akiwa hivyo, maana ana mwili wenye mvuto sana yani.
Askofu Damari aliongea huku akiwa anazishika ndevu za Sheikh Ahmedi ambazo zilikuwa zimejaa kwenye kidevu chake. Maneno ya kumsifia Elijah Ibrahimu yalimkera sana Sheikh Ahmedi na aliishia kumtazama Askofu Damari kwa jicho la chuki sana. Alafu sipendi umsifie mwanaume mwingine ukiwa na mimi. Shao, mbona unielewi? Sheikh Ahmedi alikuja juu muda huo huo mithili ya moto wa makaratasi. Basi mume wangu, nimekuelewa, sitarudia tena. Askofu Damari aliongea pasipo kuwa na haya ya kujifanya mwanamke kwa mwanaume mwenzie. Aliamua kumbusu Sheikh Ahmedi mdomoni baada ya kumuona amekasirika sana. Hasira za Sheikh Ahmedi zilipoa hapo hapo na sura yake ya ukali aliyokuwa akimtazama Askofu Damari karudi kwenye hali ya kawaida. Busu hilo alilokuwa amepigwa lilimfanya anyanyue mkono wake ambao ulikuwa pembeni akatua hadi kwenye kalio la Askofu Damari pasipo aibu wala kuhofia hiyo sijida iliyokuwa imejenga katika paji la uso wa kusujudu sana. Aliminya kalio hilo la Askofu Verdamali na kusababisha askofu huyo afumbe macho kwa hisia. Alipoacha kuminya kalio hilo, naye alimbusu mdomoni kisha macho akarudisha kwenye kioo cha runinga ambapo tayari mazingira ya Ikulu ya Tanzania yalikuwa yakionekanika dhahiri baada ya kikao cha Elijah Ibrahimu na waandishi wa habari kuisha. Watu weusi wajinga sana, wapo radhi kuuza nchi kwa pesa tu, Sheikh Ahmed aliongea. Yaani pale kama bodi ilivyopanga mpenzi, tuitumie hiyo tamaa yao tupate pesa zaidi. Najua ole akikaa madarakani ule mgodi wa almasi pamoja na gesi na mafuta yatakuwa yapo chini yetu sisi tu. Askofu Damari aliongea. Halafu sisi tunamwaga misaada mingi sana kwa mashoga ili kuwashawishi watu wawe hivyo. Tunajenga asasi nyingi sana za mashoga. Sheikh Ahmed aliongea. Kabisa mpenzi. Askofu Damari aliitikia huku akiwa anambusu Sheikh Ahmed usoni. Hakujua kuwa mambo tayari yalikuwa yameshavunda huko kutokana na uwepo wa kundi la wanausalama na maskari watiifu wa JWTZ. Watajiona wana maendeleo sana, kumbe ndio tunawatia ujinga hawa. Tupo nyuma ya the new legevu sana. Wakati mwenye akili zaidi akitoka na jengo lao lile wanaoliita Ikulu, ili tumweke kibaraka wetu tutakayemtumia daima kwa manufaa yetu wenyewe. Sheikh Ahmed aliongea huku akiwa anauchezea mwili wa Askofu Damari ambaye alikuwa amelala juu ya kifua chake. Askofu Damari naye hakuwa nyuma, alikuwa na kazi ya kuchezea kifua cha bwana wake huyo kilichojaa bustani ya uoto mweusi wa asili kutoka bara la Uarabu. Walikuwa wakifurahia sana kitu hicho walichokuwa nakifanya, lakini raha zao zilikatwa tu muda mfupi. Walipo katika raha zao wote walijikuta wakiwa wanatizama pembeni kukitizama kile kilichokuwa kimewakata raha zao ambacho kiliwapa mshangao sana. Ilikuwa ni simu ya mkononi iliyokuwa ipo sentimita kadhaa katika sehemu ya juu ya mtoto wa kitanda ambao huwekwa taa maalum ya kuangaza humo ndani ikiwa watumiaji wa chumba hawataki kutumia taa kubwa. Askofu Damari alipandisha mdomo alipokuwa amesikia simu hiyo, kisha akajinyanyua kifuani mwa Sheikh Ahmedi akaenda kuipokea. Ehe, sema kuna habari gani mpya huko? Tumekuona isihongera sana, ni hatua kubwa sana amefikia. Mkimaliza mnadau nono sana kila mtu. Haya, kazi njema. Askofu Damari aliongea alipomaliza akawa amekata simu na akamgeukia Sheikh Ahmed ambaye alikuwa akimtizama muda wote aliyokuwa akiongea na simu. Aliweka uso wa kudharau kama walivyokuwa wanafanya wanawake, alafu akajisogeza karibu na Sheikh Ahmed akajilaza kifuani kama alivyokuwa amejilaza hapo awali. Vipi, kuna jipya lipi huko? Maana nahisi ulikuwa unaongea na Ibrahim huyo. Sheikh Ahmed akauliza. Wala hana jipya, anataka tu kusifiwa tu, si kingine. Unajua anavyopendaga sana kusifiwa yule, aonekanike kwamba ni bora sana kwa ngozi nyeupe yule. Askofu Damari aliongea kwa sauti ya taratibu sana. Sheikh Ahmed alipokuwa amesikia maneno hayo alicheka kisha akasikitika sana. Ndio ujinga wa ngozi nyeusi huo. Yaani mtu akiwa na ngozi nyeupe alafu ana hela basi wanamuona kama Mungu vile. Wacha tu watumie tu kwa ujinga kwenye makalio ya Askofu Damari ambaye alihema kwa nguvu mithili ya mtu ambaye alikuwa amejigeuza ubavu wa pili, ikiwa watasikika na jamii au kuonwa wakiufanya upuuzi huo. Walikuwa wakiufanya upuuzi huo kwenye hoteli ambazo zenye usimamizi mkali sana, kuogopa kukutwa. Nyadhifa zao za kidini katika nchi zao hapo walizitumia tofauti kabisa pasipokuwa na lepe la huruka ya kibinadamu ya kushindwa kufanya hayo yote. Dar es Salaam, Tanzania. Majira ya saa 4 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, magari ya kijeshi yenye nyota mbili ambayo yalikuwa yakiongozana na gari mbili za kijeshi zilizosheheni wanajeshi wenye nyota tatu kila mmoja, ambao walikuwa ni wa kike watupu, Zilifika jirani na hema ambalo lilikuwa likitumiwa na wanajeshi wa ardhi kama makao yao makuu ya muda. Waandishi wa habari walipokuwa wameziona gari hizo zikiingia katika eneo hilo, walizikimbilia kwa kasi sana, huku kila mmoja akiwa ameweka kamera yake aweze kunasa chochote kile. Gari hizo ziliposimama tu, kundi la wanajeshi walienda kuweka mstari mmoja katika eneo ambalo lilikuwa liko mbele ya waandishi wa habari waliokuwa wakizikimbilia gari hizo ili wasiweze kufika karibu. Waandishi wa habari walipofika waliishia mbele ya mstari huo uliokuwa umewekwa na wanajeshi hao na hawakuwavuka. Walitoa kamera zao wakawa wanapiga picha magari hayo ambayo tayari wanajeshi wanawake waliokuwa wamepanda walishuka. Maskari hao wanawake walijipanga mstari mmoja kwa haraka sana, kisha mmoja wao akawa amefungua mlango wa nyuma wa gari lililokuwa na nyota mbili mbele na nyuma. MJ Belinda alionekanika akishuka hapo akiwa amesuka mtindo mzuri sana ambao ulionekanika dhahiri, ingawa alikuwa ameuficha kwa kofia yake ya kijeshi yenye rangi nyekundu. Wanajeshi wote waliokuwa wapo eneo hilo walipiga saluti kwa pamoja kusababisha kamera za waandishi wa habari ziwachukue wakati wakiwa katika tukio hilo. MJ Belinda naye alizipokea saluti hizo za wanajeshi waliopo chini yake. Alikuwa amevaa gwanda ya kijeshi jipya kabisa na kiatu kilichokuwa kinang'aa kwa dawa maalumu iliyopakwa. Umbo lake la kiurembo halikuweza kufichika hata akiwa amevaa gwanda hilo. Usoni alikuwa amevaa miwani mieusi ya jua ambayo ilimfanya azidi kupendeza. MJ Belinda alipokuwa ameshuka tu alitazama upande ule waliokuwa wapo waandishi wa habari akiwa wamesimama, mtindo ambao ulipelekea kamera zao zifanye kazi ya kupiga picha tu. Waandishi wa habari wengine walikuwa wakiweka vipaza sauti vyao mbele wakiuliza maswali ambayo hayakujibiwa na Meja Jenerali Belinda zaidi ya kuwatizama tu, kisha akapiga hatua kuelekea ndani ya hema la kikosi cha ardhi. Kiatu chake amevaa cha kijeshi na jinsi miondoko yake ya kike alivyokuwa anaitumia ilimfanya aonekanike kivutio kikubwa sana kwa jinsi alivyokuwa anatembea kuelekea humo ndani ya hema walipo vijana wake. Kizingatio cha umbo matata, mwili uliokuwa umejaa hasa mapajani, bado alionekanika ni mlimbwende, ingawa alikuwa amevaa nguo hizo ambazo zikionekanika na raia wa kawaida huziogopa sana. Balaa hilo alionalo katika mapigano ya ana kwa ana halikuonekanika kabisa kutokana na umbo na umrembo wake ambao alikuwa nao, ingawa alikuwa akifanya mazoezi sana. Muonekano wake huo kwa nyuma wakati akiwa na kaza mwendo akiwa amewapa mgongo waandishi ulitosha kabisa kufuta mawazo potofu juu ya mwanamke kujiunga na jeshi. Wote waandishi wa habari nao walithibitisha juu ya hilo. Dhana ambayo ilikuwa imejengeka juu ya wanawake kukomaa na kuharibika urembo wao wakijiunga na jeshi, MJ Belinda alikuwa ameifuta kabisa kutokana na muonekano huu ambao ulichukuliwa na kamera mbalimbali za waandishi wa habari pindi alipokuwa akielekea ndani ya hema ambalo wamo vijana wake wa kazi wakichakarika. Hadi anafikia kwenye kizingiti cha hema hilo, bado waandishi wa habari waliendelea kumulika na kamera zao. Kamera hizo MJ Belinda hakuzijali hata kidogo. Ye alisogeza kitambaa kigumu chenye asili ya turubai kilichokuwa kipo katika kizingiti cha hema hilo na kuingia ndani. Alipoingia tu ndani ya hema hilo alikutana na saluti ya ukakamavu kutoka kwa Meja Kibona ambaye alikuwa tayari ameshatambua ujio wake katika eneo hilo pamoja na wanajeshi wote. MJ Belinda naye alijibu saluti hiyo kisha akavua miwani ya jua aliyokuwa amevaa akaanza kuyasanifu mazingira humo ndani ya hema. Alitingisha kichwa kuafikiana na hali aliyokuwa amekuta humo ndani ya hema kisha akaketi kwenye kiti kilichokuwa kipo nyuma ya wanajeshi ambao walikuwa wakichakalika na tarakilishi zilizokuwa zinachukua mazingira yote ya ikulu. Kuna jipya lolote lile? Aliuliza akiwa anatizama mazingira ya humo ndani. Jipya lilokuwepo ni taarifa ya kujiandaa na mashambulizi kutoka kwa mkuu Mugiso ambaye amesema kwamba nijiandae kutishia amani ya wote wa ikulu ikifika majira ya saa 6 leo. Meja Kibona aliongea. Okay, sasa nyinyi si mnatambua mpo katika operation tofauti na wao. Sasa basi akitoa amri hiyo tu mimi nitatoa amri yangu. Kazi ianze, tunaelewana? Meja Belinda aliongea. Mkuu, Meja Kibona aliitikia huku akiwa na kakamaki jeshi. Nahitaji uongoze njia nikaangalie vijana na silaha zao wamejipanga vipi. Hapa mwache msaidizi wako tu atakuwa akikupa taarifa kupitia kina sauti maalum juu ya kitakachokuwa kinatokea humu ili uweze kutoa maamuzi. Meja Belinda aliongea. Mkuu, Meja Kibona akaitikia. Tena radio calls zitumike kwenye mission hii hapa kuanzia hivi sasa tukitoka huko kukagua vikosi, hakikisha kwamba viongozi wote wa vikosi vilivyopo hapa wapewe vinasa sauti muweze kusikiana. Radio call zitasababisha mipango yetu ikanaswa.
Tunaweza tukaenda. Tena radio calls zisitumike kwenye misheni hapa kuanzia hivi sasa. Tukitoka huko kukagua kikosi, hakikisha kwamba viongozi wote wa vikosi vilivyopo sasa hivi wapewe vinasa sauti tu muweze kusikiana. Radio calls zitasababisha mipango yetu kunaswa. Tunaweza tukaenda. MJ Belinda alimuonya juu ya utumiaji wa simu za upepo ambazo ni rahisi sana kuingiliana na mawasiliano na wanajeshi wa kikosi cha majini na kupelekea mpango huo au uvunje kabla haujatimia. Baada ya maelezo tumeambiwa kama mwongozi hadi alipo kama vipanga vikosi vyote vilivyokuwa vimeingia hapo kwa platoon. Platoon ni sehemu moja kati ya sehemu tatu ya kompania ya kijeshi. Sehemu hii ya kijeshi huundwa na section tatu zenye askari 27 kila moja na kuifanya platoon moja kuwa na askari 81. Section nayo waga inaundwa na unit tatu. Unit hizi waga na askari 9 kila moja na kuifanya section moja kuwa na askari 27. Kompania nzima ya kijeshi huwa na askari wapatao 130 na zaidi. Huu ndio mpangilio wa vikosi vya jeshi ambavyo hutumiwa wakiwa kwa vitani. Meja Kibona alitoka nje ya hema hiyo akasimama ambapo wanajeshi waliokuwa kwa hapo nje walitoa heshima kwake kutokana na yeye kuwa ndio mkubwa pekee ndani baada ya MJ Belinda. Kamera za waandishi wa habari nazo hazikuacha kufanya kazi yake baada ya kujitokeza kwake. MJ Belinda alifuatia kutoka na safari yale macho yake malegevu ambayo alikuwa yamefichwa na miwani ya giza mbele za kamera za waandishi wa habari alionekanika dhahiri. Waandishi wa habari walimpiga picha nyingi zaidi akiwa hawatilii maanani hata kidogo baada ya kutilia maanani heshima anazopewa na wanajeshi wake. MJ Belinda alianza kutembea akiwa sambamba na Meja Kibona, huku nyuma yao kukiwa kuna mwanajeshi wa kike mwenye nyota mbili mabegani kwake, yani lieutenant. Walitembea huku wakiwa wanafuatwa na waandishi wa habari kwa nyuma ambao hawakuweza kuwasogelea kutokana na kuonywa vikali sana na wanajeshi. Majira ayaya ambayo MJ Belinda alikuwa akienda kutazama vikosi vyake ambavyo vilikuwa vimeizunguka Ikulu, Thomas alikuwa yuko ndani ya mitaa ya Msasani akiwa ametoka kwenye eneo maalum la kufanya mazoezi ya gym. Aliwakimbia mwendo mdogo mdogo ndani ya siku hiyo ili aweze kujiandaa vizuri katika kuikabili siku hiyo ngumu sana ambayo ndio siku ya mwisho ya kazi ambayo ilikuwa imemleta nchini Tanzania. Akiwa anaendelea kukimbia na kurudi kwenye ngome yao njiani, alikutana na mtu ambaye alimziba njia kwa ghafla na kupelekea asimame. Mtu huyo alikuwa ni kijana muuza magazeti ambaye alimpatia Thomas bahasha pasipo hata kusema chochote kile, kisha akapita na kuendelea na safari yake, lakini Thomas alimshika mkono kwa nguvu sana. Mtu yule alisimama akiwa amepiga hatua mbili tu baada ya kudakwa mkono kwa nguvu na Thomas. Mkono wake huo uliminywa kwa nguvu sana na kupelekea ajisikie maumivu hadi akawa anajaribu kujinasua lakini hakuweza. Mikono ya Thomas ilikuwa ni imara sana na yenye nguvu kushinda mikono ya huyo mtu. Kakupa nani bahasha uje kunipa? Thomas aliuliza kwa Kiswahili fasaha zaidi na kuzidi kumshangaza huyo mtu ambaye ni muuza magazeti. Kanipa mdada mmoja hivi, yuko pale mbele, alijibu mtu huyo kwa akiwa anafumba macho yake kwa maumivu baada ya kubanwa kwa nguvu mkono wake. Alinyosha kidole upande alikokuwa anatoka, lakini hakuwa ameonyesha kitu kwani hakukuwa na mtu yoyote ule upande huo wa alikokuwa ananyosha mkono. Mtu huyo alikuwa akinyosha mkono upande ambao kulikuwa kuna mgawa mkubwa sana hapo maeneo ya Msasani. Thomas alizidi kumbana zaidi kijana huyo baada ya kutoona mtu mbele yake. Mbona hamna mtu? Alimuuliza kwa sauti ya chini akiwa anamkazia macho. Bro, si usifungue kwanza hiyo bahasha uangalie kama nimetuma kitu, sio kwanza kuniumiza hivyo bana. Mtalalamika na kupelekea Thomas afungue bahasha hiyo na kukutana na karatasi ndani ambayo aliitoa kisha akaanza kusoma. Ndani ya nyumba ile kuna mitambo maalum ambayo ingeweza kutukuta ikiwa ningekubali kile ambacho ulichokuwa unataka kukifanya Thomas. Si kwamba nilikuwa sitaki, bali tungeleta matatizo. Isitoshe wenzetu wamekufa jana tu. Napenda utambue hata mimi nakupenda sana Thomas, na hakuna msichana sitaka kuwa na mwanaume mzuri kama wewe. Nimetoka mapema kwenye ngome, si kwamba eti nilikuwa naenda kununua dawa kwamba kichwa kilikuwa kinaniuma sehemu niliyokuwa nimepigwa na kitako cha bastola, bali nilikuwa naenda kutafuta mahala tuweze kuongea na wewe ukitoka huko gym. Hatimaye nimepata mpenzi na kusubiri kwa hamu sana my dear. Nipo Enoti Hotel chumba namba 130. Na kusubiri kwa hamu sana Lazizi, naomba ufanye haraka sana. Nimempa hii karatasi huyo muuza magazeti na mimi nimetangulia chumbani. Akupendaye Josephine.
Thomas alipomaliza kusoma barua hiyo alijikuta akitabasamu mwenyewe, kisha akamwachia mkono yule mtu ambaye aliamini kwamba alikuwa ni muuza magazeti. Alimtazama kwa kitabasamu baada ya kumwachia ili amuondoe hofu yule muuza magazeti kwa kitendo ambacho alikuwa amemfanyia. Samahani mtu wangu, Thomas alimwambia kwa akiwa tabasamu, na akili yote ilikuwa ipo kwa Josephine, hasa baada ya kumaliza kuisoma barua hiyo. Usijali bro, najua tauni hatuaminiani ndio maana ukanikamata hivyo. Mtu aliongea kwa taratibu kwa akiwa anashika sehemu ambayo alikuwa amekamatwa kwa nguvu na Thomas akijichua kwa taratibu. Thomas baada ya kujiona amefanya kosa kwa huyo mtu aliingiza mkono mfukoni akatoa noti mbili za shilingi 10,000 ambazo alimpatia, kisha akaanza kukimbia kwa taratibu kuelekea kwenye eneo ambalo alikuwa ameelekezwa kwa mujibu wa ujumbe huo ambao alikuwa umekuja kwa njia ya maandishi. Akiwa njiani, kumbukumbu za usiku uliopita masaa machache baada ya kamishna Wilfred kuondoka na wenzake wote kuingia ndani ya vyumba vyao ndio zilikuwa zimemjia. Usiku alikuwa amepanda juu ya ghorofa akiwa na chupa ya pombe kupitisha saa kadhaa hivi kabla hajaenda kupumzika kwa ajili ya usiku hiyo. Baada ya kukaa juu kwa takriban saa moja alirudi chini ili aende chumbani kwake kupumzika, na ndipo hapo alipomshuhudia Josephine akiwa yuko ndani ya kibukta kilaini sana ambacho kilikuwa kimemkaa sawasawa katika mwili wake hadi nguo ya ndani ikawa inaonekanika na kulifanya umbo lake tata lizidishe utata. Juu Josephine alikuwa amevaa kiblauzi kidogo sana kilichokuwa kimekaa sehemu kubwa sana ya mgongo pamoja na kifua chake. Alikuwa ameinama kwenye jokofu refu sana lililokuwa liko sehemu ya kulia chakula pembeni ya sebule. Ngazi za kushukia chini kutoka kwenye kibaraza cha juu kabisa ya nyumba hiyo chenye viti ambapo ndio Thomas alikuwa amekaa, ilikuwa zipo katika sehemu hiyo ya kulia chakula kwa pembeni ambapo kulikuwa kuna tizamana na friji hilo. Thomas alizidi kukumbuka jinsi maungo hayo ya katikati ya miguu yalivyokuwa yameumuka na kisha dalili za kuja kwa hisia kali zilipokuwa zimemjia baada ya kumuona Josephine ambaye alikuwa hana habari akiwa ameinama akitafuta vinywaji sehemu ya chini ya friji hilo. Tamaa yake kila alipokuwa akimuona Josephine ndani ya nyumba hiyo ilizidi kiwango zaidi, hasa baada ya kumuona akiwa yupo ndani ya mavazi hayo. Uzalendo ulimshinda Thomas ndani ya muda huo na akajikuta akiwa anamsogelea Josephine akitembea kwa taratibu sana ili asiweze kumsikia. Alinyata zaidi hadi alipokuwa amefikia meza ya chakula ambayo ilikuwa ipo karibu sana na friji, ambapo aliweka chupa ya pombe kwa taratibu sana. Josephine muda huo hakuwa na habari kabisa na uwepo wa Thomas eneo hilo. Thomas akiwa bado yupo akikimbia mchaka mchaka alizidi kukumbuka jinsi alivyokuwa amefanikiwa kufika nyuma ya Josephine na kusikilizia kwa sekunde kadhaa, kisha akapeleka mikono yake akagusa kiuno kilaini cha Josephine ambacho kilikuwa kinaonekanika kipana zaidi kutokana na kuwa alikuwa ameinama. Josephine aliinuka haraka sana baada ya kushikwa hivyo na kupelekea mkono mmoja wa Thomas uhame kutoka kiunoni na kutua kwenye kifua chake kichanga kilichokuwa kipo ndani ya blauzi hiyo tu. Mkono mwingine wa Thomas ulikuwa umeng'ang'ania kiuno chake huku akilazimisha kuingiza ndani ya blauzi hiyo. Kilipokuwa anafikiria hicho kitu akiwa ndio yuko mita kadhaa kikaribia hoteli hiyo, maungo naye aliinuka, ila kwa msaada wa nguo ya mpira aliyokuwa amevaa aliweza kumsaidia asiweze kudhalilika kwa watu ambao walikuwa wapo njiani. Bado mawazo ya kile kilichokuwa kikitokea jana usiku ambapo Josephine alichukia kiliendelea kujirudia kwenye kichwa chake. Alikumbuka vizuri alivyokuwa akilazimisha kupapasa mwili wa Josephine kutokana na papara zilizokuwa zimeuvaa mwili wake ghafla. Mkono wake aliyokuwa akiulazimisha kuingia kwenye blauzi ya Josephine aliuhamisha haraka na kuupeleka chini ambapo mrembo huyo alikuwa amevaa kaptula laini tu pamoja na kifuniko cha mlango wake. Thomas alikumbuka jinsi alivyokuwa amefanya haraka zaidi kwa kupitisha mkono wake kwenye mpira wa kifuniko hiko. Alipokuwa akikumbuka hayo, tayari alikuwa ameshakaribia lango la kuingia hotelini hapo aliyokuwa ameelekezwa kwa mujibu wa barua ya Josephine. Alizidi kuongeza mwendo wake akiwa na hamu kubwa sana ya kumfikia Joseph. Kumbukumbu za kile kilichotokea usiku uliopita zikimrudi. Alikumbuka jinsi mkono wake ulivyokuwa na papala sana, hasa ulipokuwa umeingia kwenye kifuniko kilichokuwa kimeziba maungo ya Josephine na kukutana na hali ya bustani ndogo sana yenye dalili zote za kufyekwa. Thomas alipokuwa amekumbuka hapo, hisia kali zikapanda zaidi katika mwili wake. Kama amekumbuka tena Josephine alivyokuwa ameshtuka baada ya mkono wake kufika juu ya mlango wake usiokuwa na komeo zaidi ya pazia tu la mpira, ambapo ungeingia ndani hadi akamwachia Josephine ambaye alikuwa amemsonya na kuondoka hapo kwenye friji kwa kasi, hata kinywaji alichokuwa kikitafuta miongoni mwa vinywaji vingi usiku huo akawa hana hamnacho tena.
Thomas alipokumbuka hilo tayari alikuwa ameshafika kwenye mlango wa kuingia katika hoteli hiyo. Thomas alipokumbuka hilo tayari alikuwa ameshafika kwenye mlango wa kuingia katika hoteli hiyo ambayo ni maarufu sana hapo Msasani. Alijikuta akitabasamu mwenyewe alipokuwa amekumbuka jinsi alivyokuwa amepiga kichwa na Josephine ambacho kilimwachia maumivu pasipo kumletea athari nyingine. Wanawake bwana, fujo zote zile kumbe yuko katika site ya Iseda. Thomas alijisemea kwa taratibu muda huo akiwa anafungua mlango wa kuingia mapokezi. Aliingia mapokezi ambapo alifika kwenye dawati la wahudumu wa hoteli hiyo na kuulizia juu ya chumba alichokuwa ameelekezwa. Aliruhusiwa na moja kwa moja kupelekwa katika chumba hicho alichokuwa ameelekezwa baada ya mhudumu wa hapo kuwa na taarifa ya ujio wake. Thomas alipotoka tu hapo mapokezi alipanda ngazi moja kwa moja kuelekea juu, akaiona lift ambayo ilikuwa ikimchelewesha kufika katika iko chumba namba 130. Alipanda ngazi hadi ghorofa ya 3 ya hoteli hiyo, akatokea kwenye ukumbi mwembamba hivi ambao ulikuwa na vyumba vingi hapo. Sasa akahesabu mlango wa 4 baada ya eneo ambalo kuna lift, kisha akawa ametembea hadi kwenye mlango huo ambao ulikuwa ni namba 130. Thomas alipokuwa amefika hapo akazidi kukumbuka jinsi mkono wake ulivyokuwa ukitalii kwa lazima umbile lenye ngozi laini la Josephine. Hisia za mwili wake nazo zilimzidi zaidi hadi alipokuwa ameona dalili ya wageni kukaribia. Hisia hizo zilimpelekea hata asigonge mlango huo na kufunguka papala. Hakujua kama kufanya hivyo ilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo hajawahi kulifanya katika kipindi chote alichokuwa akifanya kazi hiyo. Alikuwa akiongozwa na tamaa ya mwili kuliko akili zake, jambo ambalo ni hatari sana kwa kazi yake hiyo, hatari ya kihalifu. Mlango ulipotii amri ya kufunguka, alimwona Josephine akiwa ameketi kitandani tu akiwa amejifunga taulo fupi ambalo lilikuwa limeacha sehemu kubwa sana mapaja yake nje. Thomas alibaki amedua kwa sekunde kadhaa, na alipozinduka kutoka kwenye mdua huo aliingia ndani ya chumba hicho kwa kasi sana pasipo kutambua alikuwa amefanya kosa jingine tena. Akiwa ameongozwa na tamaa zake, alipovuka mlango huo kwa hatua, alihisi kitu kizito kikitua kwenye shingo yake hadi anakosa muhimili. Akaanguka chini akiwa hata hajamkaribia Josephine. Sauti ya kufungwa kwa mlango ndio ambayo ilikuwa imefuata baada ya kupokea ukaribisho huo ulioifanya hadi shingo yake ione uzito wa ghafla iliyokuwa imejaa maumivu sana. Thomas alibaki akiwa haoni vizuri kwa athari ya ukaribisho huo aliyokuwa ameupokea. Kizunguzungu cha ghafla nacho kilimkamata akiwa bado yuko chini hadi nguvu za kuinuka akawa amekosa kwa muda huo, akisikiliza maumivu. Akiwa yupo kwenye hali hiyo ya maumivu, alitazama mbele yake kwa sentimita kadhaa, akakutana na miguu ya Josephine ambayo ilikuwa ameelekezea upande ambao unyayo wake ulikuwa umezibwa na kochi, ambapo ilikuwa ni ngumu sana Thomas kuweza kuiona wakati akiwa anaingia humo ndani. Miguu hiyo ya kirembo ya Josephine ilikuwa ina kitu kingine cha ziada ambacho kilikuwa ni ishara tosha ya kutokuwepo kwa uhuru kwa Josephine. Ilikuwa ni pingu ndio ishara ya kutokuwepo kwa uhuru kwa mrembo huyo. Pingu hiyo ambayo ilikuwa na kamba ngumu sana ambayo ilikuwa imeingia ndani ya uvungu wa kitanda, kuashiria kwamba ilikuwa imeenda kufungwa mahali umo umo uvunguni. Thomas alijua kabisa alikuwa ameingia katika pango la mamba bila kujijua, akijua kwamba ni shimo la huba ndio alikuwa akielekea kuingia. Thomas, nafurahi kuona kwa mara ya pili. Alisikia sauti ya kiume ikitokea kule ulipo mlango wa kutokea humo ndani, ambapo ilimfanya ageuke kwa upesi sana. Alipogeuka akiwa bado yupo hapo hapo kwenye marumaru, alishtuka sana hadi akajivuta nyuma kuelekea upande ambako alikuwa Josephine ili aweze kupata sehemu ya kuegemesha mgongo wake baada ya kuwa na maumivu sana shingoni mwake. Hatimaye tunaonana tena kwa mara ya tatu Thomas, vipi? Utatumia kinywaji gani? Sauti hiyo ilipomuuliza kwa mara nyingine ikiwa ina furaha mithili inamkaribisha mgeni ambaye alikuwa amemtarajia kama atakuja kwa ajili ya jambo fulani zaidi ambalo ile alitakiwa mgeni huyo awepo. Damni, Norbert. Thomas aliongea huku anamtazama Norbert ambaye ndiye huyo ambaye alikuwa akimkaribisha kwa furaha ya kinafiki baada ya kumwachia pigo ambalo lilimfanya asiwe na nguvu hadi muda huo. Yes my best friend, akionyesha kwamba ndo rafiki yangu mpendwa. Umenikumbuka eh? Ni yule yule ambaye tulipanda wote ndege moja kutoka Arusha hadi Dar es Salaam. Ni yule yule ambaye niliwakaribisha kwenye mchezo wa wenye akili kule nyumbani kwa Ibrahim. Sasa karibu tena na hapa ukiwa pamoja na Josephine, msichana mtamu zaidi ya vanilla niliyeonja utamu wake uliopelekea Benjamin atake kumuua, lakini kwa huruma yangu nikamwahi, ingawa alimpiga risasi ya bega kisha nikammaliza mimi. Norbert aliongea kwa akiwa anamsogelea Thomas ambaye alikuwa hana silaha yoyote ile mikononi mwake. Maneno hayo aliyoyaongea alimfanya Thomas amtazame Josephine kwa jicho la bado yuko pale chini.
Hapo alitambua kabisa kwamba Josephine alikuwa amewadanganya siku ile alipowaeleza juu ya kuuawa kwa Benjamin. Jicho lake la chuki nalo lilipokelewa na kutazamwa kwa dharau na Josephine ambaye alikuwa akimchukia sana kwa udhalilishaji wake aliokuwa akitaka kuufanya usiku uliopita kwake. Josephine kila alikuwa anakumbuka jinsi Thomas alivyokuwa akimshika kama alikuwa akimpapasa kahaba wa ba, alizidi kukasirika sana. Thomas, fikiri sheria hiyo ya mashoga itafanikiwa kupita Tanzania muweze kumkomoa Rais Zuberi. Hilo mmefeli kabisa. Mashoga mtabaki kuwa nyinyi tu na nchi zenu na sio Tanzania. Norbert alimwambia kwa dharau Thomas huku akizidi kumkashifu kwa kumuita shoga na kupelekea Thomas akasirika sana. Son of mtoto wa mbwa wewe. Nani shoga? Thomas aliongea kwa ukali akiwa anajitutumua akisimama, ingawa maumivu bado alikuwa nayo na hata nguvu kwenye mwili wake ilikuwa imempungua kabisa. Hasira zile zilikuwa akimuonya Benson na Santos wasiziendekeze sasa zilikuwa zimemjia yeye na akawa nazo muda huo kutokana na maumivu ambayo alikuwa nayo. Alisimama kwa kujikaza ingawa bado alikuwa anayumba kwa kukosa nguvu kutokana na teke zito la shingo alilokuwa amepigwa na Norbert. Akiwa amesimama hivyo hivyo alikunja ngumi zake kwa nguvu sana hadi mikono ikawa inamtetemeka. Ilivyokuwa msikilizaji, muda mfupi kabla ya Thomas kutoka ndani ya ngome yao, Josephine alitoka wa kwanza, sawa, akiwa ameaga kwamba katika eneo ambalo alikuwa amepigwa na kitako cha bunduki katika siku chache zilizopita. Haukuwa udhuru ambao ulikuwa na uongo ndani yake, bali ulikuwa ni udhuru ambao ulikuwa na ukweli mtupu ndani yake. Bali Josephine alikuwa akitumia dawa maalum kwa ajili ya kupunguza maumivu katika sehemu yenye uvimbe ambao ulikuwa umeanza kupungua tangu alipokuwa amepigwa na kitako cha bunduki siku moja iliyopita. Hakutaka hata kuona naye kwa siku hiyo na muda huo wa asubuhi kwa jinsi alivyokuwa akimchukia mwanaume huyo. Udhalilishaji ambao ulikuwa ukifanywa na Thomas katika siku iliyopita bado ulikuwa ukizunguka ndani ya kichwa chake. Kila akiufikiria udhalilishaji huo alikuwa akizidi kumchukia mwanaume huyo ambaye alimheshimu kama shemeji yake kwa marehemu Benjamin. Chuki aliyokuwa nayo kwa Thomas ilikuwa ni mara mbili ya chuki aliyokuwa nayo kwa Norbert kwa kumuulia mwanaume ambaye alikuwa akimpenda katika maisha yake. Kitu cha kushikwa kinguvu mithili ya kahaba kilikuwa ni tusi kubwa sana, na hakutaka hata kumuona mwanaume huyo ndani ya asubuhi hiyo akiwa na hasira iliyochanganyikana na kisirani cha kike. Hasira hizo alizokuwa nazo ndio zilikuwa ni chanzo cha yeye kuumwa kichwa kwa asubuhi hiyo, kwani zilikuwa zikimtesa zaidi ya hata alivyokuwa anateseka moyoni baada ya Benjamin kufa tena, ikiwa ni sababu kubwa ikiwa ni yeye kwa kusababisha hadi akapoteza umakini wake kwa Norbert aliyesababisha kifo chake. Sehemu nyuma ilikuwa imeathiriwa kwa kupigwa na kitako cha bunduki ilianza kumuuma kwa taratibu, kudunda mithili ya kuna moyo wake ndani yake. Kukaa mbali na eneo hilo kwa masaa kadhaa ndio aliona ilikuwa ni suluhisho sahihi. Alifanikiwa kutoka ndani ya nyumba hiyo pasipo kuonekanika na Thomas aliyemuona kwamba ni adui ambaye alikuwa yuko ndani yao. Siku hiyo hakutumia usafiri kabisa, kwani maumivu hayo ya kichwa aliyokuwa nayo yalimfanya hata asiwe na hamu ya kuendesha gari. Alitoka hadi nje ya geti la nyumba hiyo akitembea kwa miguu pasipo kutambua kuwa lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa yeye kutembea kwa miguu asubuhi. Josephine alikuwa akikaza mwendo aziwahi taxi aondoke huko kwenda kununua dawa, akiwa atambui kabisa kwamba alikuwa tayari ameshafanya kosa kubwa sana kwa kutoka bila usafiri wa aina yote. Alipofika mbali na ngome hiyo alihisi kushikwa begani na mtu kama alikuwa na urafiki mkubwa sana na yeye. Kisha akauzusha taratibu katika shingo akamkaba kwa namna ambayo ni vigumu sana kuonekanika na wapita njia. Ilikuwa ni kabali ya utaalamu wa hali ya juu sana iliyokuwa imebana shingo ya Josephine kwa kutumia eneo la nyuma la kiwiko cha mkono. Kabali hiyo ilimfanya Josephine aumie, kwani bado alikuwa na maumivu kichwani kwake, hasa sehemu ya nyuma ya kichwa cha shingo na shingo. Pamoja na maumivu bado hakuonekana kuwa alikuwa ameumia mbele ya mtu huyo. Alitulia vile vile, ingawa ishara za mwili wake zilikuwa zimeshaonekanika na mtu huyo kwamba alikuwa amepata maumivu kwa kabali ile aliyokuwa amemkaba. Josephine aligeuza shingo yake haraka sana, akugeuka vizuri kutokana na kukabwa na mtu huyo. Alimtazama yule ambaye alikuwa akimkaba shingoni mwake kwa muda huo na akapokea tabasamu pana haswa kutoka kwa Norbert. Moyo Josephine ulilipuka haswa na kukutana na mtu huyo akiwa hata hajajiandaa kinamna yoyote iliyokabiliana naye. Watu na Norbert alikuwa akiufahamu vyema na kukabili, alikuwa akitambua kabisa kwamba ilikuwa inahitaji maandalizi muhimu sana. Alikuwa ameshachelewa kabisa katika kufanya maandalizi hayo kumkabili mtu hatari kama huyo ambaye alikuwa na akili za ziada Zaidi ya binadamu wa kawaida. Josephine akiwa bado hajasogeza hatua ya pili, alihisi kitu kinamgusa katika mbavu zake kwa kumkandamiza. Alipokuwa ametizama hakuambulia chochote kile zaidi ya kuona koti zito tu ambalo lilikuwa limeziba sehemu ambayo mkono wa pili wa Norbert ambao haukuwa umemkaba shingoni mwake. Ugumu wa kitu hicho kilichokuwa kikimkandamiza alitambua kabisa kwamba kilikuwa na asili ya chuma au bati gumu. Josephine alisimama ghafla huku mapigo yake ya moyo yakimwenda mbio sana. Fikra zake zilikuwa zimemwambia kwamba huo ndio ulikuwa mwisho wake wa kuishi ndani ya dunia hiyo kama wenzake walivyokuwa wametangulia. Hofu ya kifo ndio ilikuwa imemchachafya haswa kwa muda huo hadi akashindwa kutembea. Alikuwa akihema kwa nguvu sana huku akiwa anatizama wapita njia ambao walikuwa wako pembeni yake. Wapita njia nao walikuwa wapo makini sana katika kuendelea na mambo yao tu, kwani walikuwa wapo katika kuelekea katika mchakato wa kutafuta chakula cha siku. Alipokuwa ameangalia mita kadhaa kutoka pale alipokuwa, aliweza kuwaona madereva wa pikipiki wakiwa wanashuhudia kile ambacho kilikuwa kimemkumba, ingawa hawakuwa wameelewa uhalisia wa kitu hicho hadi muda huo. Madereva hao waliona kama Robert alikuwa amemshtukiza mpenzi wake tu, kumbe alikuwa amemtia nguvuni adui yake kwa namna ya kijanja kabisa. Josephine akili yake ilifanya kazi mara mbili ya kawaida na akaona atumie njia ya kike zaidi katika kujikomboa na tukio hilo. Njia pekee ya kujikomboa na mkono wa Robert aliona ni kupiga kelele na hakuna njia nyingine. Hakutambua kwamba wazo lake hilo alilokuwa akilifikiria ndani ya kichwa chake tayari lilikuwa limeshajulikana na Robert mwenye uwezo wa hali ya juu sana katika kufikiri. Usifikiri wazo lako, kelele hazitokusaidia kabisa kutoka hapa, ni bora kabisa uwe mpole tu. Robert alimwambia Josephine kisha akampiga mabusu mawili akiwa bado ameweka mkono wake shingoni kwa Josephine. Busu moja alimpiga shavuni na jingine alimpiga mdomoni. Tabasamu basi, alimwambia, kisha akamwongezea busu jingine pasipo kujali waendesha pikipiki ambao walikuwa hapo katika kituo wakiwa wanasubiri abiria ambao walikuwa wanashuhudia swala hilo. Josephine alijikuta akiwa hana ujanja na alitabasamu tu na kupelekea madereva wa pikipiki wafurahie kitendo hicho. Hawakujua kabisa kama Josephine alikuwa yumo ndani ya hatari. Wao waliona kwamba alikuwa ni wapenzi wa kawaida tu. Piga hatua tuende ninapoenda. Usidanganyike kama unaweza kunitoroka my love. Hii iliyokugusa mbavuni kwako hapo ni bastola ile ile ambayo ilikuwa imekujeruhi bega, nadhani unaikumbuka. Pia ndo aina moja ya bastola kujaribu kuniteka nayo kule Mwembe Anga. Tabasamu basi jamani, usinione hata upendezi ati. Robert alimwamuru Josephine na hakuwa na ujanja, alifanya vile alivyokuwa ameamriwa. Maneno yote hayo Robert alikuwa anayaongea kwa sauti ya chini sana kama alikuwa akichombeza mpenzi wake. Josephine aliacha tabasamu alipokuwa anaambiwa na Robert afanye hivyo na akazidi kuwapoteza kabisa kimawazo wale madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Madereva hao waliona kwamba walikuwa wakipewa faida kabisa katika kuona kile ambacho hawakupaswa kukiona kwa jamii ya Kitanzania. Waliamini utandawazi ndio ulikuwa ni chanzo cha watu wao kuonesha mapenzi hadharani. Waliona ni sehemu moja kati ya burudani katika kushuhudia watu ambao walikuwa na mapenzi ya dhati hadharani hadi wakawa hawaoni hofu kuonesha mapenzi yao hadharani. Robert pamoja na Josephine walikaza mwendo hadi walipokuwa wamewapita madereva wa bodaboda ambao Robert alionyesha dole gumba na wote wakashangilia. Alipowapita huko nyuma aliacha wakiwa ndo wanawaza kile ambacho walichokiona kwao, wakiamini ilikuwa ni mapenzi makubwa, kumbe ni mtu katiwa nguvu na adui yake ambaye ni moja kati ya watu waliokuwapo katika orodha ya watu waliokuwa akiwachukia ndani ya dunia hii. Baada ya kuwavuka kwa hatua kadhaa, Robert akatoa mkufu wenye kidani ambacho kinapendeza sana machoni mwa mtazamaji yote, akamvisha Josephine kwa mkono ambao alikuwa ameweka shingoni. Baada hapo alimwachia tembee naye akiwa yuko huru kabisa, huku silaha yake akirudisha kiunoni kiusiri zaidi. Ukae utambue nilichokuvalisha shingoni kwako si kidani bali ni bomu. Kidani hicho ni bomu dogo, lina hatari kubwa, hivyo usijione kwamba uko huru kabisa. Tuondoke bibie, nimekuhamu sana ise. Robert aliongea kwa kutabasamu kama alikuwa akimwambia Josephine kitu cha furaha, kumbe alikuwa akimwambia kitu kisichohitajika. Kumbe alikuwa anamwambia kitu kisichohitajika kufurahiwa kabisa, labda kifurahiwe na asiyekuwa na akili timamu. Josephine aliona sana kwamba alikuwa amekamatika, kwani ule mkufu aliyokuwa amevalishwa ilikuwa imekamata shingoni mithili ya mikufu ya asili maarufu kama culture. Josephine na Robert walitembea mpaka ilipo hoteli ya Enot ambapo walichukua chumba kisha wakaenda hadi chumbani humo. Kinamna ile ile, muda ambao walikuwa wameingia ndani ya chumba hiko ndio muda ambao Thomas alikuwa akitoka ndani ya ngome kwenda mazoezini ajiweke sawa kwa ajili ya kumaliza kazi ambayo ilikuwa imemleta Tanzania.
Hakujua kabisa kwamba hiyo kazi ambayo alikuwa anajiandaa wala asingefanikiwa hata kufika muda huo wa kazi hiyo ili aweze kuitimiza. Walipokuwa wameingia ndani ya chumba hicho, Norbert aliweka vifaa vingine nyuma ya mlango baina ya chini ya kitasa na chini ya mahali ambapo komeo la kitasa lilikuwa likiingia pindi tu mtu anapokuwa amefungua na ufunguo. Katika vifaa hivyo viwili aliweka waya mgumu sana ambao ungeweza kuzuia mlango usifunguliwe na yeyote yule. Baada ya kumaliza kuviweka vifaa hivyo, aliweka kidole gumba kwenye moja kati ya vifaa hivyo na taa nyekundu ikawaka. Alipomaliza kufanya hivyo, alimgeukia Josephine ambaye muda huo alikuwa amekaa kitandani tu akiwa hana ujanja wote ule zaidi ya kusali ndani ya nafsi yake atoke salama ndani ya eneo hilo. Norbert alimtazama sana usoni jinsi binti alivyokuwa na hofu, akamminyia jicho moja kwa kitabasamu. Akamsogelea hadi pale alipokuwa ameketi, akamshika viganja vya mikono yake kisha akamvuta juu akasimama bila kuleta kipingamizi chochote kile. Alipokuwa amemsimamisha, alimvuta upande wake kisha akaachia viganja vyake na kukikamata kiuno chake laini kabisa ambacho kilikuwa kimefunikwa na gauni laini. Alimvuta karibu hadi kifua kilichobeba vifuu vilivyokuwa vimetunukiwa nazi kikawa kimegusa kifua chake. Norbert pasipo kujali hofu aliyokuwa nayo Josephine, yeye alimbusu mdomoni huku akimpapasa sehemu mbalimbali za mwili wake. Alipomwachia alimtazama kwa kitabasamu, lakini yeye hakulipata tabasamu kutoka kwa Josephine. Bibi, huna ujanja na ukweli ndani yako tu ndio ambao utakao kuokoa na sio kingine. Mmebaki watano katika mpango wenu, kwani kamishna tayari yupo mikononi mwetu. Sasa asachagua ufe wewe au nimpate mwenzako kwa kutumia wewe. Norbert alimwambia huku akiwa anamtazama usoni. Josephine alionekana ni mwenye kufikiria sana alipokuwa ameulizwa jambo hilo, na alitumia dakika takriban dakika 2 bado hakuwa ametoa uamuzi juu ya swala alilokuwa ameambiwa. Ah bibi, huwezi kutoka humu. Kumbuka kwamba nimekufunga bomu shingoni mwako na hata pale mlangoni kuna bomu. Sasa jiulize utatokaje? Utatoka kile namna gani? Nimekupa njia ya kutoka humu ndani, sasa chaguo ni lako. Norbert alizidi kumshawishi Josephine aweze kumpata yeyote yule kati ya wanne ambao walikuwa wako huru kwa muda huo. Alimtazama Josephine usoni huku akiwa anasubiri jibu kutokana na ushawishi wake ambao alikuwa ameufanya. Ndani ya dunia hii hakuna kitu kibaya kama kuwekewa chuki na mwanamke, kwani huaga moyo uliojaa kisirani na visasi sana. Mwanamke ni mgumu sana kusamehe ikiwa alikuwa amefanyiwa jambo ambalo lilimuumiza ndani ya moyo wake, ikiwa hakuombwa radhi. Hata kama kiombwa radhi ni vigumu pia kusamehe ndani ya muda mfupi au hata upite muda mrefu tangu akosewe. Ndugu msikilizaji, kama ulikuwa umemfanyia jambo lenye kuchukiza mwanamke kwa maslahi yako binafsi na unatambua kabisa mwanamke huyo anayajua mambo mengi yanayokuhusu, ni bora ukamwombe radhi na ukubali kujishusha. Bila kufanya hivyo ni jambo hatari sana kama ulikuwa na adui ambaye anafahamika wazi na mwanamke huyo. Thomas alikuwa amefanya udhalilishaji mkubwa sana kwa mwanamke asiyependa kudhalilishwa namna hiyo, na hakuwa ameomba msamaha kwa udhalilishaji huo ambao alikuwa ameufanya usiku uliopita. Alikuwa akitambua kabisa kwamba Josephine anafahamu kila kitu kuhusu wao na alichukulia jambo hilo ni kawaida tu. Thomas aliamini kabisa Josephine asingeweza kufungua mdomo wake katika kutamka swala hilo kwa mtu yoyote yule. Alikuwa akiamini kabisa anayeweza kushtaki swala hilo ni yule mwanamke ambaye hakujua kimwili na hata mwanaume hamjui. Kosa kubwa hilo ambalo alikuwa amelifanya zaidi ya makosa yote aliyowahi kuyatenda katika maisha yake ambayo yalimgharimu ndani ya dunia hii. Kisirani ndani ya mwanamke ni jambo la kawaida sana kama bahari kuwa na maji chumvi. Hata awe na mafunzo kiasi gani ya kijasusi kama aliyokuwa nayo Josephine, bado kisirani kitakuwa kipo ndani yake na ataweza kujizuia kama mambo ya kawaida, ila sio kwa kudhalilishwa ikiwa ni mwenye kujiheshimu. Josephine akiwa mikononi mwa Norbert aliwafikiria watu wote waliokuwa hapo dunia ya kundi lao na hatimaye akaweka fikra zake kwa Thomas. Alifikiria jinsi alivyokuwa akimtomasa usiku uliopita kinguvu kama alikuwa akimtomasa mcheza utupu ndani ya ukumbi wa usiku. Hasira zikamzidi sana na akaona huo ndio ulikuwa ni wakati mwafaka wa kumkomesha mwanaume huyo asiyejua thamani na heshima ya mwanamke. Bila kusita jambo lolote lile, aliamua kufunguka yote kwa Norbert juu ya Tomaso, ambapo alimpa mbinu nzuri adui yake ya kumnasa mwenzake ambaye ana chuki naye. Ama kweli chuki ni ndugu wa damu kabisa. Usaliti kuwa na mwenye chuki juu yako anaweza kukufanyia jambo baya sana. Mpango wa kumnasa Thomas ulipikwa ndani ya muda huo, ukapikika na ulisukwa ukasukika. Josephine akapewa karatasi ndani ya muda aandike ule ujumbe wa maandishi ambao alikuwa umemfikia Thomas na kumfanya aende mtegoni mwenyewe. Ndani ya eneo hilo Norbert hakuwa peke yake, bali alikuwa yuko na vijana wawili wa EASA ambao aliwaita, kisha akatoa ule waya nyuma ya mlango na kuwapa mpango huo. Mmoja kati ya vijana hao alikuwa ni mwanamke na mwingine alikuwa ni mwanaume. Norbert alipowakaribisha vijana hao alipokea begi la wastani kutoka vijana hao. Begi hilo liliwekwa kando humo chumbani, kisha akawa anasubiri kwa hamu mpango huo ufanyike baada ya vijana hao kuondoka. Vijana walipangiwa kila kitu na Norbert, ambapo mmoja alikuwa ndiye yule muuza magazeti aliyekuwa amempatia ujumbe Thomas, na mwingine alikuwa ni msichana aliyejifanya anampa ujumbe kisha akatoweka kabla Thomas hajamuona. Baada ya vijana hao kuondoka humo ndani, Norbert alirudisha mitego yake kama kawaida, kisha akamrudia Josephine ambaye alikuwa yupo kitandani. Alimshika vile awezavyo, ambapo Josephine hakutoa upinzani wowote ule hadi miemuko ikampanda akiwa katika hali hiyo baada ya kushikwa maeneo mabaya ya mwili wake. Miemuko mbele ya chuki na nguvu sana, na hapo Josephine akajikuta naye akienda sambamba na Norbert katika zoezi hilo. Ndani ya muda mfupi tayari Josephine alikuwa ameondolewa mavazi yote yaliyokuwa yapo mwilini mwake na Norbert akiwa amepunguza baadhi ya mavazi. Warudia mchezo ambao walikuwa wakiufanya katika chumba cha hoteli kabla hawajaanza kuwa maadui dhahiri, ambao ulikuwa umewachukua saa moja wakawa wameshamaliza. Norbert baada ya kumaliza alivaa nguo zake alizokuwa amezipunguza na kuketi kwenye kochi akiwa anasubiri majibu ya mtego ambao alikuwa amemwekea Thomas. Mtego uliowekewa Thomas ulipozaa matunda, wale vijana walimpa taarifa Norbert ambaye alimwamuru Josephine apige simu mapokezi na kuambiwa mruhusu aingie moja kwa moja. Thomas alipokuwa akikaribia ndani ya jengo hilo la hoteli hiyo, mwanamke ambaye yuko chini ya Norbert alimpa taarifa mkuu wake. Wakati Thomas akiwa anakaribia kufika mapokezi, Norbert alipata taarifa na kwa haraka sana alimfunga Josephine pingu miguuni. Pingu hiyo aliifunga na kamba ambayo iliingia chini ya kitanda ikaenda kufungwa kwenye chuma maalumu lilipo usawa wa dirisha. Thomas alipokimbia kupanda ngazi aliyotoa ule waya wa bomu ambao ulikuwa huko mlangoni, na aliacha mlango ukiwa umerudishiwa tu. Thomas alipofungua ule mlango akamwona Josephine akiwa yupo ndani ya taulo baada ya kutoka kucheza kwata na Norbert na kuingia kichwa kichwa. Norbert alimpa pigo zito la shingo kisha akame ufunga ule mlango pamoja na kuweka ule waya wa bomu. Hivyo ndivyo Norbert alivyokuwa amepanga mawindo yake kwa kutumia akili, na hatimaye adui yake akawa ameingia ndani ya mtego wake. Kuitwa shoga na Norbert ilikuwa ni jambo ambalo lilizidi kumvuruga kabisa Thomas. Akili yake yote ya kijasusi ilimtoka ndani ya muda huo, akawa anaendeshwa na hasira tu. Hasira zake zilizidi maradufu kutokana na maumivu makubwa ambayo alikuwa anayapata baada ya kupigwa teke zito na Norbert lililoenda kutua kwenye shingo yake. Hasira zilimfanya atumie nguvu tofauti na nguvu alizokuwa nazo muda huo, ambazo hata kusimama vizuri ilikuwa ni tabu. Nguvu hizo za ziada zilimwezesha kusimama hata kumfuata Norbert akabiliane. Hakuwa akijali kabisa kwamba mtumiaji wa nguvu namna hiyo ni jambo hatari sana, kwani kuchoka upesi hakukuwa mbali na mtu mwenye hali kama hiyo. Thomas akiwa hana hata muhimili wa kurusha teke zaidi ya kuwa na muhimili wa kusimama, alimfuata Norbert akarusha ngumi kwa nguvu sana, tena zisizokuwa na idadi. Alikuwa akirusha ngumi ambazo hazikuwa zikifika lengo, na asilimia kubwa zilikuwa zikienda nje ya lengo kutokana na kuongozwa na hasira kuliko akili aliyokuwa nayo ya kimapigano. Norbert naye baada ya kuona lengo lake la kumpoteza kiakili adui yake limefanikiwa, alikuwa akikwepa tu ngumi hizo ambazo zilimaliza nguvu Thomas hadi akawa anamfuata Norbert huko akiwa anayumba kama mlevi. Nguvu zilizidi kumuishia kuliko hata zilivyokuwa zimemuishia mwanzo, lakini hakujali, yeye alirusha ngumi tu hovyo hovyo huku akimfuata Norbert katika kila upande ambao alikuwa amehama akimkwepa. Ndani ya robo saa tangu aanze kupigana alikuwa akihema kwa nguvu sana, kwa anapepesuka, na hata macho alikuwa akitizama kwa kufumba kutokana na kuto kuona vizuri baada ya uchovu kumzidia kiwango. Baada ya kukubali kushindwa, ingawa viungo vyake vilikuwa tayari vimeshakubali, aliamua kumfuata Norbert hivyo hivyo hadi nguvu zikawa zimemwishia, akaanguka alipokuwa amemkosa Norbert kwa ngumi yake aliyotumia mwili mzima katika kuirusha. Aliangukia kidevu chake hadi akajing'ata na ulimi. Na maumivu aliyopata ndio alikuwa anazidi kumtia hasira hadi akawa anaona kizunguzungu. Pamoja na kuchoka bado hakuwa tayari kukubali kushindwa. Alijikakamua na kujaribu kuinuka sakafuni huku mikono yake ikiwa inamsaidia katika kuinuka huko ikiwa inatetemeka. Akajitahidi aweze kufika hatua ya kusimama, lakini mikono ikamsaliti Na hatimaye akateleza mahali pasipokuwa na utelezi na akaangukia kidevu kwa mara nyingine. Alitoa kelele dhaifu kwa viungo vyake vya mwili kumsaliti katika kumkabili Norbert ambaye alikuwa amesimama mita kadhaa kutoka ambapo hapo alikuwa amedondoka akimtizama kwa dharau sana. Damu zilikuwa zikimtoka mdomoni kwa kujing'ata ulimi kwa mara nyingine tena alipokuwa ameanguka na kuzidi kumletea maumivu ambayo aliona kwamba amezidi kiwango. Alikaa akiwa amelala kifudifudi kwa sekunde kadhaa kwa kihema. Yale ya mwenye nyuke apambane hivyo hivyo. Aliweka tena viganja vyake vya mikono akimtazama Josephine ambaye alimbinulia tu mdomo kwa dharau tu. Hapo Thomas alipata ujasiri wa ghafla na akajikakamua viungo vyake vyote na kusimama wima, ingawa muhimili wa kusimama sawasawa hakuwa nao kwa muda huo. Alihema kwa hasira sana kwa kumtazama Norbert ambaye alikuwa anamsubiria aje vile vile kikondoo alivyokuwa akija hapo awali. Thomas alikuwa akihema kwa nguvu sana kutokana na kushindwa kubana pumzi. Kuhema huko kulisababisha aache mdomo wazi kwa kuwa hakustahili kuhema kwa kutumia pua yake peke yake kwa jinsi pumzi zilivyokuwa zimemuishia. Aligeuza tena macho yake akamtazama Josephine pale kitandani alipokuwa amekaa huku damu ikiwa inamtoka mdomoni kutokana na kujikunguta ulimi alipokuwa amejigonga kidevu sakafuni. Kuyumba ndio ilikuwa desturi yake kwa muda huo mfupi ambao alikuwa amepatikana katika mtego wa Norbert. Alijaribu tena kumfuata Norbert kwa kupiga ngumi za kizembe mfululizo, lakini aliambulia patupu tu, kwani Norbert alikwepa akaenda kusalimiana na ukuta wa chumba hicho ambao uligonga mwamba wa pua yake kisawasawa hadi akaenda chini kwa mara nyingine. Kila alipokuwa anaanguka alikuwa akinyanyua uso wake na kumtazama Josephine ambaye alizidi kuwa na hasira zaidi kwa dharau alizokuwa akionyeshwa na Josephine kwa muda huo. Damu nazo zilikuwa zikimtoka puani pale alipokuwa amejigonga mwamba huo wa pua ukutani. Maumivu yalizidi ambayo yalimpa kiwewe zaidi. We malaya, jua nikitoka mzima hapa ndio mwisho wako, hutopona kabisa. Aliongea na mawazo yake huku akiwa anamtazama Josephine kwa jicho la chuki. Alafu akajikaza kusimama tena. Safari hakutaka hata kutumia nguvu zake kabisa katika kurusha ngumi. Alimtazama Norbert alipokuwa amesimama, kisha akatazama pembeni yake akaona stuli ngumu ambazo huwekwa kwenye meza ya vioo zinazokuwa zinakaa sebuleni. Stuli hiyo ilikuwa imetengenezwa kwa mbao ngumu ya mpingo. Thomas hakutaka kujifikiria mara mbili mbili alipokuwa ametazama stuli hiyo, yeye aliuma meno kwa hasira na aliinyanyua juu akiwa ameikamata kwa mikono yake miwili. Huku akimtazama Norbert, alimtukania Norbert mama yake mzazi, kisha akamfuata kwa nguvu akiwa ameshika hiyo stuli akiwa na lengo la kutaka kumpiga nayo. Alipomfikia alipeleka stuli hiyo usawa kifua, lakini Norbert alikwepa. Thomas akayumba baada ya kumkosa Norbert, na hata kabla hajakaa sawa alipokea ngumi nzito ya kwenye taya kutoka kwa Norbert. Ngumi hiyo ilimfanya ashindwe kusimama, akawa anaelekea chini akasalimiana na sakafu kwa mara nyingine tena. Akiwa hata hajafika sakafuni, Norbert alimuongezea teke jingine maarufu kama dochi lililokuwa limepigwa chini ya vidole vya mguu. Dochi hiyo la mbavu lilimfanya Thomas aende kusambaratikia ukutani huko. Mgongo wa Thomas ndio ambao ulikuwa umejipigiza ukutani kwa uzito wa teke hilo hadi akatema damu mdomoni mwake. Thomas alipata maumivu haswa ambayo yalimfanya hata ashindwe kupumua vizuri kwa muda huo. Alihisi uti wake wa mgongo ulikuwa umekosa mawasiliano kwa muda huo aliokuwa amejipigiza kwenye ukuta. Ukila maumivu ulimtoka Thomas baada ya mgongo wake kusambaratika ukutani. Alipotua chini alitua kwa upande mwingine wa mbavu ambao haukupigwa dochi na Norbert. Maumivu ndio ambayo alikuwa ameyasikia kwa mara mbili alipokuwa ametua kwa ubavu wa pili ambao huo ulikuwa haujaathirika na pigo la Norbert. Maumivu hayo yalimfanya hata asiweze hata kulalia upande aliokuwa ameangukia, na akalala kifudifudi kwa akiwa anatanua mdomo kwa shida swa. Pumzi zilikuwa zikimjia kwa tabu sana baada ya mbavu zake zote kupata maumivu alipoanguka. Aliachia kelele kwa mara nyingine tena huko akiwa anamtazama Norbert, na hapo aliamini kabisa alikuwa amekamatika. Upande mmoja wa mbavu alihisi ahueni, baada ya pigo la upande mwingine alihisi ndio kabisa ulikuwa hauna ushirikiano kabisa. Alijaribu kujiinua kwa mara nyingine, lakini maumivu ya sehemu ya ubavu aliyokuwa amepigwa dochi na Norbert yalimfanya ashindwe kabisa kujinyanyua. Alisalimiana sakafu tena na akabaki akitoa miguu iliyokuwa imejaa hasira. Norbert naye hakutaka kumwacha hata apumzike kwa sekunde kadhaa tangu amwachie pigo hilo la kumuumiza. Yeye alimfuata pale pale chini na akashika utosi wa fulana aliyokuwa ameivaa na akamkunja.
Alimuinua juu kwa akiwa anamtizama kwa macho makali tofauti na alivyokuwa hapo awali. Thomas alipoinuliwa hivyo akawa anatizamana na uso kwa uso na Robert, akamtemea mate aliyokuwa amechanganyikana na damu usoni, kisha akajaribu kumpiga na kichwa. Mate aliyokuwa ametoa sana alimkera sana Robert. Aliwahi kukikwepa kichwa hiko kisimpate. Alipokuwa amekwepa kichwa hiko, alimsukuma Thomas ukutani kisha akampiga ngumi mfululizo kifuani na kumalizia na dochi jingine la pembeni lilopiga sehemu ya ubavu wake aliyokuwa amepiga hapo awali, hadi mifupa ya mbavu ikatoa sauti ya kung'oka. Thomas alienda chini moja kwa moja na hata kuinuka safari alishindwa kabisa, akabaki akiwa na hema kwa tabu. Robert alimwachia katika eneo hilo kisha akamepiga hatua kadhaa hadi ulipo mlango wa choo cha ndani ya hoteli hiyo. Alifika kwenye eneo lililokuwa na sinki la kunawia pamoja na kioo lililopo jirani na mlango wa choo hicho. Alifunga kukiza sinki la hiko choo la kunawia na kupelekea maji yaanze kutiririka. Alikunja mikono ya shati lake baada ya kuona maji yanatoka. Alinawa uso wake kuondoa mate ya damu aliyokuwa ametemewa kisha kama amefunga koki za maji. Alipomaliza kunawa, alimfuata Thomas hadi pale alipokuwa amelala. Akamshika mguu mmoja akawa anataka kumvuta. Thomas bado alikuwa na jeuri na hakutaka kujilegeza kwa namna yote ile. Alifyatua ule mguu kwa urusha teke kwa lengo la kukataa kuvutwa, na hapo ndipo alipozidisha majanga mengine kabisa mbele ya mtu makini kama Robert. Alipofyatua mguu ule kwa kurusha teke, Robert alisogea kando akiwa ameushika ule mguu vile vile. Kitendo cha haraka aliupiga mguu teke katika maungio yake ya goti hadi ukapinda papo hapo kuelekea pembeni. Msikilizaji, Thomas alitoa kelele mwingine wa maumivu baada ya mguu wake huo kuvunjwa, huku akifumba macho kwa maumivu aliyokuwa ameyapata. Na alipofanya kitendo hicho wala hata hakumjali yeye, alianza kumvuta kwa nguvu kuelekea sebuleni. Alimvuta hadi sebuleni akamweka mbele kwa mita kadhaa kutoka Josephine alipo. Kilichoendelea mpaka hapo msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mtu Kutoka Gizani. Director ni nyuma Mike Simulizi Mix ndo andaji, YouTube channel Simulizi Mix and application is Mix Up. Unaweza kuipata pia WhatsApp 0677062012. Tukutane katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, Mtu Kutoka Gizani. Tukutane huko.